Wewe umemwona shoga yako? Nani? Yule Bi Mkosi. Umemwona wapi na wewe? Anakuja kwenye kampuni yetu na maglasi yake makubwa. Nadhani amepata kazi kwa sababu katengeneza kitambulisho kikubwa shingoni. Hauko serious wewe. Unamwongelea nani au? Huyo huyo. Habari zenu? Maongezi yale ya watu wawili walikatishwa na sauti nzito kutoka kwa mwanamke ambaye ni kiongozi wa pale. Salama, walijibu wafanyakazi wote, na mbele yao alisimama binti mmoja alionekana kuvalia sketi ndefu na blausi ambayo kwao ilionekanika ni ya kishamba tu. Huyu anaitwa Nana, ni mfanyakazi mpya katika kitengo chetu cha designer na atakava nafasi aliondoka. Nahitaji muoneshe ushirikiano wa kutosha. Ndio boss. Walijibu wafanyakazi wa kike wawili waliokuwa ndani ya ofisi ile ndogo na wote walijulikana kama madesigner. Karibu Nana. Nana aliinua macho yake juu kutizama ni nani huyo aliyefahamu jina lake. Alikutana na tabasamu la kinafiki kutoka mapacha hawa wawili Kurwa na Doto. Alishtuka kuwaona pale kwani anawafahamu na anajua timbili lao. Oh, mnafahamiana? Yeah, alikuwa ni maarufu sana chuoni huyu. Alimtongoza mwanaume siku ya graduation yetu na akakataliwa. Alijibu Doi ambaye ni Doto kama alivyopenda kujiita, na Kurwa alicheka. Alicheka naye bosi akimtizama akijua kwamba ni utani tu wa mabinti wa kike na walika hilo. Basi niwaache, Bobriski hajafika hadi sasa hivi? Bado, alijibiwa. Asa akija mwambie aje ofisini kwangu na kazi naye. Aliondoka na kumwacha Nana akiwa bado amesimama, huku Doi na Kurwa wakimfuata na kuanza kumkagua. Miwani ile ile, minguo mikubwa mikubwa tu kama unaenda msikitini bado huachiani. Mwangalieni viatu vyake semithili ya mama Uhuru ai. Aligongelea msumari Kurwa na walicheka kwa nguvu huku akiwa anapashana mikono yao. Haya, karibu, meza yako hiyo hapo. Alizungumza Doi na kumuonyeshea meza. Nana alisogelea meza aliyoambiwa na kutoa pochi yake. Mungu wangu muone. Jana mapochi ya kuninginiza yenye mikanda mirefu aise kama mitoto ya shule ya msingi jamani. Mimi kwanza nashangaa ujasiri wa kumtongoza Brown aliutolea wapi? Akauliza naye Kurwa. Hivi Bi Mkosi, hujui kwamba umepata ajira ndani ya kampuni namba 3 kwa ukubwa Afrika kwenye masuala ya kudesign? Yaani hata wafanya usafi wanakuzidi kuanzia mavazi hadi muonekano. Na miwani yake kama daktari wa macho. Aliingia ndani Bobliski na akiwasalimia na vikasikika nkodonkodo za kike. Nana aligeuka kutizama na alishangaa kukutana na mwanaume ambaye amejigeuza mwanamke kwa kujipaka mashedo hadi kuvalia viatu vya kike na kusuka nywele zake huku sura yake ya kiume ikimsaliti. Hi Bob. Kurwa na Doi waliitikia salamu na Bobu alienda kuweka pochi yake pamoja na kahawa yake kwenye meza yake iliyokuwa karibu na Nana. Bob alimtizama Nana kwa haraka sana. Nana alipeleka macho yake huku akitengenezea miwani yake vizuri. Huyu mshamba ni nani? Aliuliza huku akiwa anaenda kuinua kichwa cha Nana kwa kidole chake kimoja. Alimkagua sura yake na kutoa kidole chake. Una sura nzuri, sema unajizeesha tu. Alizungumza hilo na alipewa taarifa ya kuwa anaitwa. Garos, natumaini ile kazi niliyowapa jana mmemaliza eh? Oh Bob, kazi zilikuwa nyingi sana jamani, tungewezaje sasa kumaliza jana jana? Yenyewe ni wavivu sana. Haswa Doi, mdomo tu ndo mwendo kasi. Naenda kwa head of designer, yani boss, nikirudi nikute mmemaliza. Bob, hapana, japo tupe lisali moja tu. Okay, lisali moja, alijibu Bob na kuondoka akiliza viatu vyake. Doi alimpa ishara Kurwa ya wampe hiyo kazi Nana. Kurwa aliruka akiwa na mafaili matatu na kwenda kuyabwaga kwenye meza ya Nana. Aliyeshtuka na kutengeneza miwani yake kama kawaida, kisha akawa ameinua macho kumtizama. Ufanye hiyo kazi hapo, mimi na Doi tutafanya ya lile faili moja, ni gumu sana. Sawa, alijibu Nana na akakubali na bila hata kutazama kazi yenyewe ni kazi gani. Kurwa akarudi kwenye kiti chake akiwa anacheka na alipasha mikono na mdogo wake Doi. Upande mwingine wa simulizi, Brown aliita mwanamke mmoja jina hilo huku akionekanika makamu ya kwenda, na bila hata shaka huyo ndiye alikuwa ni mamake na Brown. Mdogo wako Bieba anakuja kutoka Marekani leo. Uende ukampokee. Ah mama, anapajua nyumbani atakuja tu mwenyewe, alijibu Brown ambaye zilionekanika kabisa yeye na mdogo wake hazivi hata kidogo. Mtamaliza lini tofauti zenu? Mkumbuke ninyi ni ndugu na mko wawili tu. Alafu wewe ni mkubwa na yeye ni mdogo. Ah, sioni udogo wote kwa huyo mwanao zaidi ya kiburi tu, alijibu Brown. Brown alipanda gari lake akiwa amevalia suti safi na kuondoka. Kuna nini tena mama? Akauliza binti Saliha, na huyo alikuwa ni mke mtarajiwa wa Brown. Nimemwambia Brown hapo mdogo wake Bieba anakuja, lakini ndo kama unavyoona ameondoka bila hata kunipa jibu linaloeleweka.
Anakuja saa ngapi naweza kwenda kumpokea mama? Mabrown akamshika mkono Saliha. Una roho nzuri sana Saliha, na najua Brown anakwenda kupata mke mzuri kabisa. Na kuomba tu uzidi kumvumilia yeye. Usijali mama, alijibu Saliha akitabasamu. Ngoja na mimi niende kazini. Sawa binti yangu, Mungu akutangulie. Amina mama, alijibu Saliha na kulielekea moja kati ya magari manne yaliyokuwa yamepaki kwenye eneo la parking. Mabrown akamtazama mkwe wake huyo mtarajiwa ambaye ndani ya miezi miwili anakwenda kuwa mkwe wake kamili, akiondoka ndani ya jumba lake la kifahari. Upande mwingine wa simulizi, Nana akiwa anatembea na kahawa alizotumwa na Doi pamoja na Kulu aliweza kupamiana na mtu na kudondosha kahawa zote mbili. Samahani, aliomba radhi bila kutizama anamuomba nani na kutengeneza mikono yake vizuri, kisha akawa ameikutanisha mikono yake. Nana, aliita Brown kwa sauti ya mshangao, na Nana alipandisha macho yake kutizama nani ambaye anamuongelesha. Brown akaangua kicheko kikubwa sana akimnyoshea mkono, na tukio la Nana alifananisha kabisa na tukio la siku ya mwisho alipomuomba Brown azungumze naye, na Brown alimwambia aje kwenye ukumbi. Taa zikiwa zimezimwa upande watu waliokuwa wamekaa na kuamulika wao tu, Nana alitoa ua nyuma ya mgongo wake na kumnyoshea Brown. Naomba uwe mpenzi wangu na kupenda Brown. Brown akatabasamu kwa mbali kisha akalipokea lile ua. Samahani Nana, ila nina date na Salha. Alijibu hivyo Brown na ukumbi mzima uliangua kicheko. Na hapo ndipo Nana alipofahamu ya kwamba hawakuwa wapo wenyewe eneo hilo, bali wanachuo wote wa chuo kile walikuwepo. Aliona aibu isiyokuwa inaelezeka, na hata siku hiyo hawakuweza kubaki tena pale kusherehekea kumaliza kwake elimu ya mwisho. Alirudisha kumbukumbu zake na Brown alitaka kumshika lakini alirudi nyuma. Nana, ni mimi Brown. Alijitambulisha Brown akiwa anataka kumshika kwa mara nyingine tena, na Nana akarudi nyuma zaidi. Usitake kuniambia mbele yangu kasimama Bimkosi. Alisema hilo Saliha akienda kusimama pembeni ya Brown na kumshika mkono. Anaitwa Nana sio Bimkosi. Nitamuita vyovyote vile ninavyotaka, kuna shida kwani? Akauliza Saliha akiwa anamtizama Brown ambaye aliondoka na kumwacha pale. Saliha alimtizama Nana ambaye hakuwa ameinua macho yake hata kumtizama. Alimfyonza na kumpita. Nana alinama na kuanza kuokota vikopo vile vya kahawa huku akitengeneza miwani yake. Ulisikika mlio wa mlango kugongwa ndani ya ofisi moja, kisha ukaitikiwa na sauti ya Salha ukisema karibu. Madam Salha, umeniita? Nimemwona Nana. Ndio. Nafanya naye kazi kwenye department ya designer. Alijibu Doi. Oh, vizuri, kwa sababu nina kazi kwa ajili yako. Alizungumza ile Salha na kufunua pochi yake kisha akatoa kiasi cha fedha na kuweka mezani. Nataka aione hii kazi ngumu. Ndani ya wiki moja tu na aache kazi. Kumbuka anatakiwa kuacha kazi mwenyewe. Ndio Madam Salha. Doi, mimi na wewe tumesoma chuo kimoja darasa moja na tulikuwa tunakaa row moja, huna haja ya kuniita madam. Alishangaa Doi kwani siku alipomuona ndani ya ile ofisi na kumshobokea kwa kumuita Salha alimwambia ampe heshima yake, yeye ni Madam Salha na si na pale ni bosi wake. Doi alitazama na kugundua kabisa amemruhusiwa kumuita Salha kwa kuwa ana shida, lakini pindi itakapokwisha atamfungia vioo kama kawaida yake. Ajitabasamlia tu kinafiki na kuondoka akiwa amechimbia hela zake kwenye sidilia yake. Upande mwingine wa simulizi, Nana aliita Brown akiwa anaingia ofisi ya designer kwa mara ya kwanza tangu awe chairman wa kampuni ile kubwa inayojihusisha na masuala ya kudesign mambo ya urembo pamoja na mavazi. Kuru aligeuka na akishangaa baada ya kuisikia sauti ya bosi wake Mr. Brown. Nana aliinuka na kuiweka miwani yake vizuri kama kawaida yake, kisha akawa ameishika mikono yake na kuikutanisha mbele ya sketi yake ndefu. Mambo poa, alijibu Nana akiwa bado anatizama chini. Kuna kazi hapa nilikuwa naomba unisaidie kama utojali. Alizungumza Brown akimpatia faili kwa kumnyoshea. Nana alinyosha mkono wake na kulipokea na kufanya Brown asogeze mikono yake na kupeleka mahali vilipo vidole vya Nana. Nana alitoa vidole vyake na faili ile likadondoka chini. Samahani, aliomba radhi na kuinama kaliokota. Brown alitabasamu tu kisha akamwambia, ukimaliza uje nalo ofisini kwangu. Sawa, alijibu Nana na Brown akawa ameondoka akiwa na tabasamu. Kurwa alimtizama hadi alipokuwa ametokea mlangoni na kupeleka macho yake kwa Nana aliyekuwa ameweka faili mezani, kisha akatengenezea miwani kwa kuweka kidole kimoja katikati ya miwani yake na kuipandisha kwa juu. Doi aliingia wakati huo huo. Mabinti, ni sahihi kama nilipishana na bosi Mr. Brown akitokea kwenye department yetu? Aliuliza Bob Riski aliyemuona Brown akitokea ofisini kwao. Aliguna Kurwa. Kuna nini? Akauliza Bob Riski na kumfuata ili apate huo umbea mpya sasa.
Kulwa alimnyoshea kwa macho Nana. Kamfuata huyo mshamba mshamba hapo, aliuliza Bobuliski. Alijibu Kulwa. He! Bobu aliguna kimtizama Nana sasa. Tena sio kamfuata tu, kampatia na kazi ya kufanya. Unasemaje? Akauliza Doi na Bobuliski kwa pamoja. Habari ndo hiyo. Bobuliski alikimbilia hadi meza aliyopo Nana kisha kama alichukua lile faili lilokuwa liko mezani na kutazama amepewa kazi gani. No, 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 no. Amempa aandae vazi la atakaye host kwenye show yetu kubwa ya wiki ijayo. Unasemaje? Akauliza Doi na Kulwa kwa pamoja kisha walikimbilia lile faili na wao wakatizama. Hapana, haiwezekani. Mara zote Madam Saliha ndiye aliyekuwa anaandaa vazi la anaye host fashion show. Kwa nini awe huyu? Aliuliza Kulwa na Doi alibeba lile faili akipeleka umbea kwa Saliha moja kwa moja. Ndio, na unajua mimi ndo nitapost hiyo show, hivyo nataka niwe wa kipekee sana. Usijali, fedha yako ipo, wewe ni design tu alafu nitumie sketch kama kawaida. Alizungumza Saliha na ghafla tu Doi akaingia huku Bob na Kulwa wakiwa wako nyuma yake. Mna nini nyie? Kwa nini mnaingia ofisini kwangu bila hata kugonga? Aliuliza Saliha na kukata simu haraka haraka kisha kama amechukua penseli na kujifanya ana design gauni. Doi alimpatia lile faili na kumuuliza, kuna nini? Ni Boss Brown amempatia Nana kazi ya kudesign nguo ya atakaye host kwenye fashion show ya wiki ijayo. What? Saliha alifungua lile faili na akapekua kuhakiki kama anachokisema ni kweli. Alitoka mbio mbio kuelekea ofisini kwa Brown na huku nyuma Bobo, Kulwa na Doi, ila walibaki mlangoni ofisini kwa Brown. Hii ni nini? Alihoji Saliha na kutupa kwa nguvu lile faili mezani kwa Brown. Brown akamtazama Saliha kabla ya kuokota ile faili na kulitazama. Nani kakupa? Nani kanipa? Ni upuuzi gani wa Brown? Unawezaje kumpa mtu mwingine kazi ambayo mara zote umekuwa ukinipatia mimi? Alihoji Saliha. Hili faili lichukue na ulirudishe kwa Nana sasa hivi. Kwa sababu kama atachelewa kudesign hii nguo, hasara itakayopatikana kwa ajili ya huu ujinga wako utailipa wewe. Saliha alimtazama Brown na aliona sura yake inamaanisha kile alichokuwa anakisema. Lakini mara zote mimi ndo nimekuwa nikidesign kila event. Saliha, beba faili na urudishe kwa Nana sasa hivi. Akarudia kauli yake kwa msisitizo zaidi huku akigonga gonga kalamu yake mezani. Saliha alimtazama Brown na Brown alichukua lile faili mezani kisha akamnyoshea kumpatia. Saliha alichukua na kulivuta na kuondoka pale. Nitakuonesha mjinga wewe, subiri na uone. Alizungumza maneno hayo Saliha huku akiwa anaelekea ofisini aliyoko Nana. Alifika na kulitupa lile faili usoni mwake. Nana alilitoa usoni na kumtizama Nana akamtupia. Nenda kafie kuzimu. Saliha aliondoka huku akiwa anampushi Doi. Doi, Kulwa na Bobu walibaki wakiwa wanamtizama Nana huku akivuta midomo yao na kumuonyesha kabisa kwamba wana hasira naye na kama ni vita sasa ndo inakwenda kuanza. Upande mwingine wa simulizi. Beba, umeshafika? Aliuliza Mama Brown baada ya mwanae kupokea simu. Unataka nini kwani? Nilimwambia kakako Brown aje akupokea, ila alisema yuko busy, hivyo shemeji yako Saliha ndo atakuja kupokea. Evelyn, nilikwambia nakuja nchini leo. Evelyn, nilikwambia kwamba nakuja nchini leo, ila sikusema nakuja nyumbani. Unamaanisha nini Beba? Nitakaa hotelini Evelyn, hadi kilichonileta kitakapokamilika, kisha nitarudi nilipotoka. Wewe na kakako mlikuwa vizuri sana, kwani kitu gani ambacho kilitokea baina yenu hadi kila mtu hataki kumsikia mwenzake? Nikipata muda nitakuja nyumbani leo kukusalimia. Utamwambia Brown aniandalie ofisi yangu. Alizungumza Bieba na kukata simu yake. Hakuonekanika kama mtu ambaye anapenda sana kuzungumza kama ilivyo sawa sawa na kaka yake Brown, ila yeye usiliasi wake ulizidi. Bieba alikata simu yake na Mama Brown, yani Evelyn, alishusha tu pumzi yake. Sijui kitu gani kilitokea baina yao jamani. Ngoja tuangalie. Simu ya Saliha iliita. Alipoitazama ilikuwa ni mamake na Brown. Hello mama. Hello Saliha, nimekupigia simu binti yangu kukuambia usihangaike tena kwenda airport. Kwa nini tena mama? Mbona ndo natoka ofisini kwenda kumfuata? Baba ameshafika. Oh, mbona imekuwa ni haraka sana? Akauliza Saliha. Sina hata cha kusema mwali wangu. Pole sana mama. Asante. Haya, uwe na siku njema kazini. Asante mama. Kwa hiyo baba ameshafika nyumbani, si ndio? Hapana, ataishi hotelini mpaka atakapomaliza kilichomleta. Au usihuzunike mama, nitaongea naye na atakuja nyumbani kuishi na sisi. Nitashukuru. Alijibu mama Brown na kukata simu yake. Saliha alitabasamu akifikiria jambo fulani. Aliinuka na kuelekea ofisini kwa Brown akazama ndani. Brown aliinua macho yake na kumtizama Saliha. Alipomuona alirudi kwenye faili lake na kuzidi kuandika. Mdogo wako ameshafika. Brown aliacha kuandika kwa sekunde kadhaa kisha akaendelea kuandika zake alafu akamuuliza. Vizuri. Hajaenda nyumbani, ameshukia hotelini. Kwa hiyo nifanyaje? Akauliza Brown.
Yule dogo ni mdogo wako. Ni mdogo wako Brown. Hampaswi kabisa kwa hivyo. Unajua mama yenu ndo anateseka. Hayo ni mambo ya familia yetu Saleh. Hayakuhusu. Hayanihusu. Mimi ni mwanafamilia Brown. Mimi ni mko wake kwenye ile nyumba. Sawa. Asubiri utengeneze familia yako na sio kuingilia familia yangu. Naenda kumtafuta Bieba na nitahakikisha kwamba anarudi nyumbani. Ni sawa kwa kuwa alishawahi kuwa mpenzi wako kabla ya wewe kuwa mpenzi wangu. So kuwa huru. Mlango unauona. Unamaanisha nini na maneno yako hayo? Unajua kabisa nilikuchagua badala ya Bieba na ni kwa kuwa tu nilikuwa nakupenda Brown. Wewe mwanamke ni nyoka sana wewe. Alisema hilo Brown. Toka. Alifoka Brown na Salih alianza mwendo. Kwa hiyo unamfuata eh? Akauliza Brown kwa sauti ya ukali na kuinuka alipokuwa ameketi. Salih alitabasamu na kugeuka. Unanitilia mashaka Brown? Weka kalio lako hapo kwenye kochi na hutaondoka ukaenda popote pale bila ruhusa yangu. Alisema hilo Brown tena akionekana kama amekasirika kweli kweli. Salih alienda akaketi kwenye sofa na kukunja nne kabisa, naye alifahamu kabisa fika kwa nini ndugu hao wawili ni paka na chui. Upande mwingine wa simulizi. Karibu. Asante, alijibu Bieba akikabidhiwa funguo wa chumba cha hoteli alichokuwa amekodisha kwa kukaa pale hadi atakapomaliza kilichomleta. Alifunga mlango wa chumba chake kwa ndani na kuelekea dirishani, akasimama akitazama chini namna jinsi jiji lilivyokuwa, na kwa mbali kiasi alikuwa ameweza kuona jengo lao, kampuni ambayo anaishi kaka yake, mwanaume na binadamu anayemchukia kuliko watu wote duniani. Alitoa wallet yake mfukoni na kuifungua mbele kabisa palikuwa pana picha ndogo ya Salih akiwa na yeye katika pozi la mahaba mazito, kwani midomo yao ilionekana kukutana. Aliipapasa ile picha kwa juu. Aliipapasa ile picha kwa juu na kutizama tena jengo lao. Alifunga wallet yake na kuirushia kitandani kisha akaingia msalani. Upande mwingine wa simulizi, mlango wa Brown uligongwa na aliingia ndani Nana akiwa anatizama chini kama kawaida yake. Oh Nana, karibu. Asante, alijibu Nana na kumpatia faili. Umemaliza kazi niliyokupa? Akauliza Brown kwa mshangao na kufungua faili. Ndio, nimejaribu kudraft nikasema nije nikuoneshe kama itafaa. Wow, hii iko vizuri sana. Saliha, njoo hii. Saliha aliinuka kutoka kwenye kochi alilokuwa amekalia na kuelekea pale mezani huku akimtizama Nana ambaye alitengeneza miwani yake vizuri na kurudi nyuma kwa kumpisha. Alichukua faili kutoka mkononi mwa Brown. Hata yeye alishangazwa na jinsi ambavyo Nana alikuwa ameweza kufanya kazi vizuri tena kwa nusu siku tu. Umeonaje? Nimeipenda sana hii. Nana, kwa kuwa unaweza kutengeneza ndani ya muda mfupi, kwa nini usitupe draft zingine kama 10 hivi kisha tuchague ipi ni nzuri zaidi? Nana alitengenezea miwani yake na kumjibu, lakini sitaweza kumaliza yote kwa leo. Hapana, sijamaanisha leo, lakini ndani ya siku 3 ziwe zimekamilika, si unaweza? Ndio, alijibu Nana. Ningependa upendekeze na rangi, unaonaje? Aliuliza Brown. Brown aliita Salih akimshangaa mume wake mtarajiwa. Brown alimkata jicho la nyamaza kisha akamtizama Nana akiwa na jicho la karibu. Unaweza, si ndio? Ndio. Sio ndio, huyu ni bosi wako, unapaswa kusema ndio bosi, alisisitiza Saliha. Ndio bosi, alijibu Nana aliyepokea faili kutoka kwa Brown na kuondoka zake. Saliha alibaki kumtizama Brown ambaye alikuwa amejaa na tabasamu usoni mwake tena pana tu. Usiniambie bado nampenda wewe mkosi. Anaitwa Nana. Hilo jina lake utamuita wewe. Ila nikukumbushe tu ya kwamba mimi ndiye ninayeenda kuwa mke wako. Kwa hiyo hupaswi kabisa kumtizama mwanamke mwingine tena mbele yangu namna hiyo. Salih aliondoka na kumwacha Brown pale ofisini kwake. Upande mwingine wa simulizi, umeshapata hoteli mtoto wangu? Everini, sina miaka 10 tena ise. Nina miaka zaidi ya 25 mama, naweza kujitazama mwenyewe. Bado kwangu tabaki kwa mtoto tu. Tena na vile uko hotelini, moyo wangu hauna amani kabisa. Sehemu kama hizo haziwagi salama hata kidogo. Uko hoteli gani? Everini, sitaki mtu hapa kwangu, embu kuwa mwelewa basi. Lakini mimi sio mtu baki Bieba. Mimi ni mama yako na nina haki ya kukuona. Umekaa nje ya nchi kwa zaidi ya miaka 2 na sasa hivi umerudi nchini moja kwa moja unakimbilia hotelini. Hivi nadhani sitakuwa na wasiwasi? Aliguna Bieba. Uliondoka hapa ukiwa umepigana na kakako Bieba. Naomba nikukumbushe uliondoka ukiwa na damu na hukuwahi kabisa kurudi tena. Alisema Everine huku akiwa anashusha machozi kabisa yani. Haya, nakuja kukuona. Ila sitaki kwenye hiyo nyumba anayoishi huyo mwanao. Alijibu Bieba. Unakuja mziwanda wangu? Ndio, nakuja mama. Alijibu Bieba na kukata simu yake. Alitazama begi yake ya nguo na kuyaelekea, kwani alishatoka bafuni alikuwa anahitaji nguo kwa ajili ya kuvaa. Upande mwingine wa simulizi, Doi alimgusa Kulu ambaye alinuka akamwelekea Nana akiwa na juisi mkononi mwake. Hujatoka nje kabisa Nana.
Yaani hatujakuona ukinywa hata maji leo. Shika juisi hapa kunywa. Asante, alijibu Nana akiwa anataka kuipokea na Kulwa akaiachia makusudi kabisa na kuifanya idondokee kwenye michoro yake ambayo alishaanza kuiandaa zaidi ya miwili. Aliangua kicheko na kurudi kwenye kiti chake akikaa huku akiwa anapashana mikono na ndugu yake. Yaani yule alitakiwa aitwe bi mjinga. Hivi kabisa aliamini ya kwamba unaenda kumpa juisi? Akauliza Doi. Wakati amekuja leo na kujifanya ndo bora kuliko sisi. Asa wacha tuone ubora wako utakufikisha wapi. Puh. Kulwa alitema mate kabisa. Na aliinuka akiwa na karatasi zake zote alizokuwa ameskechi michoro zikiwa zimeshaharibika na hata nguo aliyokuwa amevaa ilikuwa imechafuka. Aliinuka na kuondoka ndio kujisafisha uani. Tena tukamfungia huko huko. Alisema hilo Doi na waliinuka wakamfuata nyuma nyuma. Nana alipoingia tu na wao waliingia. Nana aliwatizama na walijifanya kwamba wanaingia uani. Alijifutafuta nguo yake vizuri kwa maji na kuchukua tishu kwa alijifutafuta nguo yake vizuri kwa maji na akachukua tishu kwa kutoa yale maji. Alipomaliza Kulwa alitoka na Doi. Alianza kuondoka na Doi akamzuia. Ingia chooni, alisema hilo Doi. Hapana, sihitaji. Utaingia, alisema hilo Kulwa na kuanza kumvuta. Nana alianza kupiga kelele na alizibwa mdomo akavutiwa chochoo kimoja na kufungiwa huko. Kulwa na Doi walitoka wakiwa wanacheka na kurudi ofisini kwao. Muda wa kutoka ulifika na Brown alikuwa yuko nje ya ofisi wa kwanza kabisa akiwa ndani ya gari lake. Alikaa pale kwa dakika zaidi ya 20 na hakumuona kabisa Nana. Alitoa simu yake na kupiga mahali. Hello boss, hebu nitumie namba za Nana Jackson sasa hivi. Sawa. Ilisikia sauti ya upande wa pili ya kike ikijibu hivyo na ndani ya sekunde zile zile message ikaingia kwenye yenye namba. Alipiga ile namba na simu iliita kwenye dawati la Nana. Nana kaacha simu ndani. Aliuliza Bob Liski akiwa anajiandaa kuondoka zake. Ni huyu mgeni? Alijiuliza na alishangaa kuona hadi pochi. Kameenda wapi aka? Alitazama nyuma na kuchungulia ile simu. Mbona namba ya Boss Brown? Alishangaa na kuipokea. Hebu niondoke yani uso. Alijiambia hivyo Bob Liski na kuondoka zake akiacha simu ya Nana ikiita. Alitoka na kukutana na Brown ambaye alikuwa yuko nje ya gari lake akijaribu kupiga tena kwa mara nyingine tena. Hey Brown, alisalimia Bob Liski akipita mbele yake. Bobu? Yes boss. Alijibu Bob Liski akirudi nyuma. Na oh Nana, sijui yuko wapi hata pochi kaiacha pale ofisini. Umejuaje? Nimeona simu yake na zilikuwa namba zako za simu. Haya, yuko wapi Nana? Mara mwisho nilimwacha ofisini na kina Kulwa pamoja na Doi, baada ya hapo sijamuona tena. Nipe namba zao, lakini sitaki useme ndo nimekwambia. Alijibu Bob Liski na alipoanza kutaja namba za Nana simu ya Brown iliita. Hello mama, njoo nyumbani tena sasa hivi. Kuna nini tena mama? Nimesema sasa hivi. Simu ilikatwa na Brown akawa ameondoka haraka haraka. Hataki tena au? Akauliza Bob Liski na kutizama gari la Brown lilikuwa limeanza mwendo. Atakuwa amepotelea humo ndani au? Alijiuliza Bob na kuamua kurudi ofisini kwa mara nyingine tena. Alipitia uani na aliweza kusikia sauti ya mtu akiomba msaada. Akaenda kumfungulia mlango na alishangaa kumwona Nana. Wewe umefuata nini huko ambako hata hakutumiki? Nana alibaki akiwa na hema mfululizo na Bob alimshangaa. Vipi, una asma au? Nana alitikisa kichwa ishara ya ndio na Bob alitoa pochi yake kisha akatoa dawa na kumpulizia. Nana alianza kupata pumzi na baada ya dakika 5 alianza kurejea kwenye uhai wake. Huku ulifuata nini? Hivi vyoo vimefungwa, wewe huoni kabisa viko viwili tu ndani? Akauliza Bob kwa hasira. Nana alibaki akiwa anamtazama kwa macho ya kuchoka na Bob alimshika mkono kisha akamuinua na kumtoa kule alipo. Upande mwingine wa simulizi. Kuna nini mama? Kitu gani ambacho kimemkuta Bieba? Brown alikumbana na kibao kutoka mama yake. Huyo mwanamke wako mchafu uliyemleta ofisini nani? Brown alimtizama Salih ambaye alikuwa na vimachozi na akiwa yuko nyuma mamake na Brown. Unawezaje kumleta hawala wako kwenye ofisi ambayo anafanya kazi mke wako Salih? Unawezaje kumleta hawala wako kwenye ofisi ambayo anafanya kazi mke wako Salih? Brown, naomba nikwambie sitamkubali mwanamke yote katika hii nyumba isipokuwa Salih. Sasa behave yourself. Everine aliondoka na Brown akabaki akiwa anamtizama Salih aliyemcheka tu kisha kaondoka na kumwacha pale. Upande mwingine wa simulizi. Una uhakika uko sawa? Aliuliza Bobu akiwa yuko nyuma ya Nana aliyempeleka hadi nyumbani kwake. Ndio, asante, alijibu Nana. Nana aliwasha taa wakati huo Bieba alikuwa yuko nje ya veranda la hoteli ile na akitazama jengo ambalo liko pembeni ya hilo gorofa. Lakini Nana aliwasha taa wakati huo Bieba alikuwa yuko nje ya veranda la hoteli ile na alikitazama jengo ambalo liko pembeni na hilo ni la gorofa lakini la zamani kiasi cha vyumba vyake vikiwa ni vya kupanga. Aliona taa ikiwa imewashwa na dirisha likiwa liko wazi bila pazia. Hivyo alijikuta tu macho yake yakitizama pale. Nionyeshe dawa yako, Alizungumza Bob Liski na Nana alitoa dawa aliyokuwa amenunuliwa na Bob na kumuonyesha. Ni vyema uwe na hii wakati wote kwa sababu kitakusaidia sana kabla hujaenda hospitali. Asante, alijibu tena Nana, na Bob alitizama namna chumba cha Nana kilivyo. Kilikuwa kidogo sana lakini kilichopangiliwa vizuri. Ah, leta simu yako. Nana alimpatia simu yake na Bob aliandika namba yake. Utanipigia kama utajisikia vibaya wakati wote ule. Bob aliondoka na kumwacha Nana. Nana alifunga mlango na kuanza kukimbilia kitandani, kisha akawa ameuchukua mto akajiziba mdomo wake na kuanza kupiga kelele huko. Bieba aliweza kuona kitendo kile kwani alikuwa amegeukia sehemu yenye dirisha na kumruhusu Bieba kuona lile. Alifanya vile zaidi ya dakika 2 na baada ya kumaliza aliutoa mto wake mdomoni na kubaki akiwa na hema mfululizo. Alijitoa kitandani baada ya kumaliza kufanya alichokuwa kukifanya. Hawa wapuuzi wajinga washenzi wakubwa. Hivi wananichukuliaje mimi? Mbwa hawa. Alijiuliza Nana na kutoa miwani yake akaitupia mezani na kuanza kuvua nguo zake, akabaki na nguo ya ndani tu kisha akaingia bafuni. Bieba bado hakutoa macho yake kwenye dirisha lile ambalo alijikuta tu amenogewa kutizama. Upande mwingine wa simulizi. Palipambazuka asubuhi na watu watatu walikuwa mezani, Mama Brown, Brown pamoja na Saluha. Natumai nilivyosema jana ulivisikia na kuvielewa. Ndio mama, alijibu Brown. Nataka umpe Saria heshima yake na utaanza kwa kumpa hiyo kazi uliompatia hawara wako. Lakini mama, nimempatia kazi Nana kwa ajili ya uwezo wake, wala sio kwamba eti na mahusiano naye. Sijali mimi, ninachotaka ni heshima ya Saliha irudi kwa kumpa kazi ambayo amekuwa akifanya kila event itakapokuwa imetokea. Alimalizia hilo Mama Brown na kumtizama mwanae. Sawa mama, nimekuelewa, alijibu Brown. Leo Beba atakuja ofisini na baada ya hapo mtakuja naye nyumbani kwa ajili ya chakula cha jioni. Sitegemei kuona upuuzi wowote kuanzia ofisini hadi mtakapokuja nyumbani. Ndio mama, alijibu Brown ambaye hakutaka kabisa mambo mengi. Nashukuru kwa kuwa unanisikiaga na kuelewa kwa haraka sana. Upande mwingine wa simulizi, Bieba aliita taxi na alipofika tu alifungua taxi upande wa kulia huku Nana akifungua upande wa kushoto. Ni Uber yangu mimi nimelipia, alisema hilo Nana. Ah, wote mnaenda sehemu moja ndio maana nimekuja hapa. Alizungumza hilo dereva taxi na Nana alimwambia Bieba, nitapanda miwa kwanza. Alipanda ndani na Bieba naye aliingia. Walikaa kimya hadi walipofika nje ya ofisi. Nana alitoa pesa nusu na kumpatia. Mbona la nusu? Nimepanda mwenyewe hapa au? Lakini sio makubaliano yetu hayo, alijibu dereva taxi. Wala hayakuwa makubaliano yetu ya kuwa napanda na mtu mimi. Alitoa miwani yake kwenye pochi yake. Ila wanawake mbamba wakorofi sana jamani. Umesemaje wewe tipwa tipwa? Akauliza Nana akiwa hajavaa miwani yake na kumtizama dereva. Asiyesema chochote kile dadangu. Haya shuka basi asubuhi jamani, tusitiliane nuksi hapa saizi jamani. Nuksi umekuja nazo wewe kutoka huko ulikoamkia wewe. Muone mbaya. Fyu. Nana alimalizia na mfyonzo na kumsubiri dereva ajibu, lakini alinyamaza kimya. Alivaa miwani yake na kubadilisha sura yake wakati ule ule ikiwa ni ya upole. Alifunga mlango kwa adabu, akaibeba pochi yake kishamba na kuweka miwani yake vyema huku akipiga hatua za uoga na kwenda ndani ya kampuni. Bieba alibaki akiwa anamtizama tu na alimkumbuka vizuri kabisa. Show yake alianza kuiona kuanzia usiku wa jana. Alitoa kiasi cha fedha na kumpa dereva. Mbona umezidisha bosi? Nimelipia huyu aliyeshuka hapa, alisema hilo Bieba na kushuka zake akizama ofisini. Hi handsome. Alikutana na Bobu mlangoni aliyesimama na kuanza kumkagua. Umekuja kwenye interview ya kuwa mode? Sio mbaya kwa sababu kazi umepata. Naitwa Bobu. Ajitambulisha Bobu huku akiwa anampatia mkono Bieba ambaye alimtizama kwa sekunde kadhaa kabla ya kumpita na kumwacha pale mlangoni. Wewe Mr. Handsome, aliita Bobu na Salih alimuuliza. Kelele za nini asubuhi asubuhi yote hii? Madam, yani amekuja kijana mzuri modo huyo, yani tafrija hii setu tawaua, yani niamini mimi. Kijana gani? Akauliza Salih. Nadhani ameshaenda sehemu ya interview, twende huko. Bobu alimshika mkono na mbio mbio alimpeleka kule alikokuwa ameelekea Bieba. Ndio inakurwa na wao walimfuata nyuma. Walifika na kumkuta Bieba akiwa amekaa kwenye kiti huku akiwa amekunja nne na kuikamata mikono yake kwa kuipishanisha kifuani. Salih alipomuona tu hatua zake zilipungua na kujikuta akiwa amesimama kabisa. Madam Salih, huyu hapa unamwonaje yani? Hatimaye nimemuona jini live. Jini? Aliuliza Doya akiwa anamshangaa Kurwa. Ndio. Wanasemaga majini ni wazuri na wananukia sana yani. Bieba alikuwa anawatizama tu kwa zamu na mwishowe macho yake yakaangukia kwa Salih aliyekuwa yuko nyuma ya wote. Alimtizama kwa sekunde kadhaa kabla ya kurudisha macho yake yaliyopokuwa yakitizama mwanzo.
Mnashangaa nini hapa? Aliuliza Brown akiwa na yeye anaelekea eneo lile, naye hatua zake ziligota alipomwona Bieba. Alimeza mate yake na kumpita kama hajamuona huku akiwa anaingia ofisini kwake iliyokuwa kwa hatua chache kutoka pale alipokuwa amekaa Bieba. Aliacha mlango wazi ishara ya ruksa Bieba kuingia ndani. Bieba aliinuka na kuelekea ofisini. Za asubuhi. Alisalimia Brown akimtizama Bieba ambaye alikuwa akimkata tu jicho. Brown akamtizama mdogo wake huyo kwa sekunde kadhaa na alipoona kimya alijua kabisa hana mpango wa kumjibu chochote kile. Mama alinipa taarifa za kuja kwako ofisini leo na akasema nikuandalie sehemu ya ofisi yako, kuna project umekuja kuifanya. Bieba alibaki akiwa anamtizama tu bila kumjibu chochote kile. So nilizungumza na secretary wangu na nilimwambia kwamba akutafutie chumba kizuri na akiweke kisasa sana kwa jinsi ambavyo nitakaa hapa utaenda kwenye ofisi nyingine. Brown alimtizama ndugu yake kwa mshangao kidogo kisha akatabasamu na kumwambia sawa, basi nipe lisali moja ili nikusanye dokumenti zangu na kukupisha. Bieba aliondoka pale ofisini na kuanza kuzurura zurura. Madam Sally, yule ndiye ni nani? Wewe na boss Brown imeonekana kushtuka sana mlipomuona. Aliuliza Bobu. Anaitwa Bieba, ni mdogo wake na Brown. What? Kuradoi na Bobuliski wote walishangaa na kuuliza kwa pamoja. Mbona nilisikiaga amekufa kwenye ajali? Akauliza Doi. Hapana. Wanasema alimfumania kakake na mpenzi wake ndo akauawa. Alijibu Kurwa. Nawaza ni mwanamke gani mchafu hivyo hadi atembee na ndugu wote wawili tena wa baba na mama mmoja. Saliha alimtizama Bobuliski. Vipi unamfahamu? Akaulizwa Saliha na Bobuliski. Embu nendeni ofisini kwenu kwa naomba niwakumbushe Bieba hataki kabisa umbeombea. Sasa vyema haya niliyowaambia hapa yabaki kwenye midomo yenu na au karupukeni mkose kazi. Saliha aliwachimba biti na waliondoka wakivutana vutana mikono yao. Katika pita pita za Bieba alijikuta akiwa anaingia katika ofisi ambayo anakaa Nana. Alikutana na karatasi mezani iliyokuwa na mchoro uliokuwa uliomvutia na kutaka kutizama zaidi. Alisogelea na kuliinua akalitazama na aligundua aliyechora ameshindwa kumalizia mchoro kwa chini, na alichukua penseli ambayo ilikuwa iko mezani kisha akamalizia kuliko bakia. Akarudisha ile karatasi na kutoka zake pale akiendelea kutembea tembea sehemu nyingine. Nana akarudi akiwa na kahawa mkononi mwake. Aliweka mezani na kutengeneza vyema miwani yake. Wameenda wapi hao wachawi? Alitazama vitu vyote vilivyokuwa vitupu na muda huo huo wachawi aliokuwa akijiuliza wako wapi waliingia ndani. Aliguna Doi na kumpita akimpandisha na kumshusha. Kurwa akapita kwa kusogeza kiti alichokuwa amekalia Nana kwa mbele na kumbana karibu na meza. Unavyohangaika sasa na kuendelea kuchora chora tu hivi, hujui kuwa Madam Salha amesharudishiwa kazi yake? Uendelea tu kujichosha hapo ulipo. Bobu alivuta karatasi lililokuwa liko mezani akalitazama na kumtizama Nana. Akarudia kulitazama tena kwa mara nyingine kisha akamtizama Nana kwa kumpandisha na kumshusha kama mara tatu hivi, alafu akamwambia, umedesign vizuri. Akamrudishia karatasi lake na Nana alipokuwa amelipokea na kulitazama akagundua kuna baadhi ya vitu hakuvichora kabisa. Akatazama ile karatasi kwa umakini na kujiuliza, nani huyo mwenye kipaji ameweza kumalizia kazi ile na kuifanya ionekane vizuri namna ile, tena nzuri zaidi? Upande mwingine wa simulizi, amekuja? Wow jamani, nimefurahi. Anaonekanaje? Aliuliza Everine baada ya kupigiwa simu na Salaha. Kiukweli mama Bieba amekuwa yani ghafla tutazani sijaona naye kwa miaka zaidi ya 10. Jamani, embu mpige hata picha basi, natamani nimuone. Mama, tarudi naye jioni kula chakula, umesahau kwani? Asidhani kama naweza kuvumilia zaidi. Alafu huyo tabia yake unaielewa? Jana aliniahidi atakuja, hakuja kabisa, na leo pia nina wasiwasi vile vile. Sasa kama ni hivyo mama, si uje tu hapa umuone hapa hapa ofisini yao. Hilo ni wazo zuri, nakuja hapa hapa ofisini, ngoja nimwandalie mayai hapa kwa sababu anayapenda sana. Alizungumza Everine na kukata simu yake. Ngoja nikamwambia Brown kwamba mama anakuja. Alinuka kutoka alipokuwa amekalia kiti chake na kuelekea ilipo ofisi ya Brown. Alishangazwa na alichokiona mbele yake. Kwa nini unatoa vitu vya Brown? Mnapeleka wapi? Je, mwenyewe yuko wapi? Niko hapa. Alijibu Brown ambaye alikuwa akifungua safe yake pembeni ya meza ambaye alikuwa amechuchumaa na kumfanya Sally kutoweza kumuona. Kuna nini, mbona sielewi? Beba anataka kwa chumba changu hivyo nampisha. Unabadilisha ofisi yako kwa ajili ya Beba? Ndio, najaribu kutaka kulipia yale matendo ambayo tuliyafanya sisi wawili tukiwa na akili timamu. Salia alifunga zake mdomo, alikaa kimya kwa sekunde kadhaa akishangaa kinachoendelea na kuamua kusema kilichomleta mahali pale. Hata hivyo kunileta hicho hapa. Mama amepiga simu kasema kwamba anakuja kumwona Bieba hapa hapa, hawezi kuvumilia hadi jioni. Brown alitabasamu na kuona ni sawa.
Alibeba sefu yake na kuondoka. Upande mwingine wa simulizi, katika tembea tembeza, Bieba alikutana uso kwa uso na Nana. Nana alimpita kama amfahamu huku akiwa anaigiza upole wake. Bieba aliukamata mkono wake na kumrudisha pale alipo. Unataka nini? Akauliza Nana kwa sauti ya chini na huku akiwa anautoa mkono wake mkononi mwa Bieba. Nilikulipia pesa nusu ambayo hukulipa kwa dereva taxi. Nahitaji pesa yangu. Nana alimtazama kwa hasira kisha kama ameondoka na kuelekea ofisini kwake. Bieba alimfuata nyuma na kushangaa ya kwamba ameenda meza ile ile aliyokuwa ametoka pale na kuongezea kitu katika nguo ambayo alikuwa amedesign. Nana alitoa fedha na kumshikisha mkononi. Hi Mr. Handsome, alisalimia Bobu akiwa anamshika begani Bieba aliyegeuka na kumtizama. Naitwa Bobu. Alijitambulisha Bobu kwa mara nyingine na kumwekea mkono wake karibu na mdomo wake ishara ya mbusu. Oh, bosi Bieba, umekuja kutembelea ofisini kwetu? Aliuliza Doi aliyekuwa ameingia ndani na nduguye Kurwa, kwani walikuwa wametoka kidogo na kwenda kwenye kikao. Nana alimtazama Bieba na kumtizama Doi aliyemuita bosi. Oh Bieba, upo huku? Vipi, ungependa twende tukapate chai kwa pamoja? Aliuliza Saliha akiwa na tabasamu, na Bieba hakufanya hivyo kabisa yani. Saliha aliacha kujichekesha baada ya kuona Bieba akimtizama kama mgeni kwake. Utakuwa sekretari wangu, alimwambia hilo Nana. Mimi? Aliuliza Nana akiwa anashangaa na Bieba kama ameondoka akiwaacha. Yaani alikuwa amemwambia kwamba atakuwa ni msaidizi wake. Saliha alikunja ngumi yake kwa hasira pamoja na sura yake, ila alipoona watu wanamshangaa yeye alitabasamu. Bieba alichekesha na kumuita akiwa anamfuata kwa mara nyingine tena. Mimi sihitaji mazoea na mke wa mtu, tafadhali behave. Alisema hilo Bieba na kumkazia macho kisha akaondoka zake. Sekretari wake alishangaa Kurwa. Sasa nimeamini watu walivyosemaga kwamba wewe ni mchawi. Yaani umekuja jana tu na leo unakuwa sekretari wa bosi? Aliuliza Doi. Na jana amepewa kazi ambayo miaka yote anaifanyaga Saliha. Alikumbushia hilo Kurwa. I hate you. Akamwonyesha na kuchukia. Umeweza kuwa sekretari wa Mr. Handsome? Aliuliza Bobu, na Nana ndo hakuwa amemuelewa yoyote yule kati yao. Upande mwingine wa simulizi, Bieba akarudi ofisini kwa kaka yake na kukuta kweli anahamisha vitu vyake. Sihitaji ofisi tena. Embu acha basi utoto. Unajua wewe ni mtu mzima eti? Akauliza Brown alimgeukia ndugu yake. Nataka kusimamia ofisi ya madesigner, so ofisi yangu iwe karibu na pale. Lakini kile ni kitengo cha Saliha Bieba. Nimesema nataka. Alijibu Bieba na Brown akaguna tu. Da, huku akiwa anashika kiuno chake. Alimtazama Bieba ambaye alikuwa kwa serious akimtazama. Saliha aliingia ndani na Everine aliyekuwa ameshafika ofisini. Uko sawa wewe? Akauliza Saliha baada ya kumkuta Brown akitazamana na Bieba kama mabeberu wawili. Mnataka kupigana? Akauliza Everine. Ongea na mwanao. Asinipeleke peleke mimi sio wewe eti. Alijibu Brown na kuondoka akimwacha Saliha, Everine na Bieba. Umemfanya nini kakako? Akauliza Everine. Bieba alitaka kuondoka na Everine akamshika mkono akamzuia. Nimekuja hapa kwa ajili yako na unataka kwenda wapi? Mama, sasa hivi ni asubuhi na ni muda wa kazi. Naenda katika ofisi yangu, na tatizo kwani? Mama, sasa hivi ni asubuhi na ni muda wa kazi. Naandaa ofisi yangu, kuna tatizo kwani? Au utaambia watu wakuandalie? Mimi na wewe tunapaswa kuwa na muda mwingi sana leo. Everine alimshika mkono mwanae na kuondoka naye pale akimkokota. Upande mwingine wa simulizi, bosi, tunafanyaje? Aliuliza sekretari wake aliyokuwa na watu wanne wakihamisha vitu. Yaani naona kazi yangu leo itakuwa ni kupanga ofisi tu. Acheni hapa, tunataka muangalizie ofisi yake huyo kisirani we. Alijibu Brown. Ufunge hapa sawa? Ndio boss. Alijibu sekretari na Brown akatoka na kwenda kutizama atatenga chumba kipi kiwe ofisi. Aliingia hadi ndani ya ofisi ambayo ni ya madesigner na wote waliinuka wakimpa heshima. Za asubuhi jamani, salama, walijibu wote kwa pamoja. Kaeni tu muendelee na kazi zenu. Brown alipatizama pale ndani na aliona kuna nafasi kwa ile ofisi. Hivi kwa hiyo nafasi iliyopo hapo tukitoa huu hapa ubao hapa na pamoja na shelf si inatosha kabisa kwa ofisi hapa? Ofisi ya nani? Alihoji Kulu akimuuliza mdogo wake kwa siri. Usishangae Bi Mkosi ndo anaandaliwa ofisi maana mganga wake fundi bwana. Halo? Ndio pakubwa sana hapa, alijibu sekretari wake. Hapa tutaweka tu vioo vya kutenganisha ofisi yake na ofisi ya madesigner. Boss Brown, una akili kweli kweli, umewaza vizuri sana ujue. Sasa hapa ni kazi ya mafundi kwa kweli, hayatuhusu kabisa hapa. Alisema hilo Brown na alimwelekea Nana. Mambo? Alisalimia Brown na Nana alitengeneza miwani yake vizuri kama mtu mshamba hivi mmoja na kujibu poa. Yaani uliondoka saa ngapi? Nilikusubiria sana ila sikukuona ukitoka kabisa ofisini.
Boss Brown, sikuwa najisikia vizuri hivyo niliondoka mapema kidogo. Alijibu kwa kudanganya Nana. Sawa. Basi kama leo hautajali nitaomba nikupeleke kwako. Kwangu? Hapana. Kuna wageni. Naishi na mamangu pia. Alidanganya Nana ambaye hakutaka kabisa Brown afahamu mahali anapoishi. Lakini si nashukuru ila hapana. Alikazia Nana na Brown aliona kabisa haitakuwa rahisi kumpata Nana tena katika maisha yake. Alitabasamu akimtizama Nana kwa nyuma tu. Msikilizaji, bado sijakutambulisha simulizi yetu inakwenda kwa jina la Secretary Nana, yani Nana msaidizi wa bosi, iliyoandikwa na Bibi Sarah Rashid Ramadhani na kusimuliwa na Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Nani ambaye amegundua moto na kwenda kuwaka ndani ya simulizi hii? Au bado hujaelewa? Ni kwamba Brown yuko na Saliha ambaye alikuwa ni mpenzi wa Bieba mdogo wake. Alafu Saliha hapana, alafu Nana aliwahi kumtongozaga Brown akamkatalia. Na katika kumkatalia huko alimweka mbele ya wanafunzi wengine wote siku ya graduation na akamkatalia mbele ya wanafunzi bila bibie Nana kujua. Aliumbuka siku hiyo. Lakini tunaona hapa kwamba Brown anaanza kumletea shobo Nana. Oh, nikupeleke nyumbani, sijui kaenda karudi, nilikuwa nakusubiria jana. Bieba mwenyewe kashafanya maamuzi kwamba Nana anakuwa ni sekretari wake na kuwa msaidizi wake. Na kama umegundua ni kwamba Bieba ndio mwenye sauti hapa ofisini, kwa sababu anachokisema mpaka kake lazima atii. Kwa hiyo boss kubwa hapa ni nani? Ni Bieba katika hiyo ofisi. Wakati huo Saleh anaonekana bado anamshobokea tena Bieba ambaye alikuwa ni mpenzi wake baada ya kumwona amerudi akiwa ameng'aa kweli kweli kutoka kwa Marekani. Ehe. Haya. Sawa. Ilivyokuwa zaidi hapo, msikilizaji baki na mimi kwa sababu ndo kwanza tunaanza sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu. Kuna Doe alikuwa amehema baada ya Brown kuondoka, kwani walipata hisia za huenda Nana akamwambia bosi Brown walimfungia chooni. Sasa hizi waliingia fundi watatu ndani ya dakika 5 na kuwasalimia. Salama, samahani, tunahitaji ofisi yenu kidogo kwa ajili ya kutengeneza ofisi mpya. Kwamba tunapaswa kutoka hapa au? Akauliza Bob Risk. Ndio. Okay, ngoja nikamtafute Mr. Handsome. Alisema hilo Bob na kuinuka haraka haraka akibeba pochi na simu yake kisha kaondoka zake. Na naye alibeba pochi na simu yake na kuondoka. Alipokuwa njiani alikutana na Brown kwa mara nyingine, alimzuia njia. Alijaribu kupita kwingine na alizuiliwa vile vile. Aliamua kusimama zake na kumtizama Brown aliyetabasamu. Vipi, unaweza kuja kunisaidia? Hapana, alijibu Nana, na alipotaka kuondoka Brown akamshika mkono wake na kumzuia. Please, nahitaji msaada wako kweli. Aliomba kwa heshima na kwa sauti fulani hivi tamu sana. Aliguna kidogo Nana na akautoa mkono wake na kumjibu. Nikusaidie nini? Uko ofisini kwangu twende. Brown akatabasamu, alitangulia mbele na tukio lile Bieba alikuwa ameweza kuliona akiwa amejibanza kona huku mikono yake ikiwa mfukoni. Sekretari, unaweza kwenda kuendelea na kazi zako tu, hapa nitapanga na Nana. Lakini sina kazi boss, alijibu sekretari na kumtizama Brown aliyempatia ishara ya aondoke. Ndio, nina kazi nimekumbuka, alisema hilo sekretari akitoka akiwa na tabasamu pana vile vile. Nana alitazama namna ofisi ilivyo na kumuuliza Brown, unahamisha ofisi? Ilikuwa hivyo ila nitabaki tu hapa hapa. Kwani ulikuwa unataka kuhamisha ofisi? Mdogo wangu alitaka hii hapa na mdogo wangu alitaka ila ameikataa tena na kuchagua ofisi yenu kule. Ndio yule yuko serious hivi? Akauliza Nana, na Brown aliishia kucheka akiwa na faili mkononi mwake. Sio serious, ni mkorofi sana yule bwana mdogo. Alikujaga siku ya mahafali hukumuonaga? Akauliza Brown na Nana kitu cha pekee anachokikumbuka siku ya mahafali namna jinsi alivyodhalilika. Nikusaidie nini? Akauliza Nana akibadilisha topic. Oh, samani kwa kuileta hiyo mada tena hapa. Nafahamu hupendi kabisa kuiongelea, alijibu Brown. Hii niweke wapi? Na Nana alisisitiza kwa upande wake kitu gani aweke wapi. Utapanga hapo kwenye hiyo shelf hapo. Vipi lakini maisha anasemaje? Akauliza Brown ambaye jitahidi kwa namna yake urafiki waliowahi kuwa nao awali walipokuwa hapo chuo kikuu, japo urudi tu kwa kiasi. Asafi tu ndo kama hivi unavyoona tunahangaika kutafuta kazi kwenye ofisi za watu maana serikali imetutema. Ni kweli lakini maisha popote, alijibu Brown. Asio kwa si maskini ndugu yangu. Kwa nini nasema hivyo? Alihoji Brown akimsogelea Nana na kuanza kumpa faili moja moja. Upande mwingine wa simulizi, vipi tumbo linakusumbua? Hapana, alijibu Bieba. Umechukua muda mrefu kuliko kuenda uani, alijibu Everin. Mama bana, mbona sijachukua hata dakika 10 au ni vile tu huja Mama bana, mbona hajachukua hata dakika 10 au ni vile tujamuona siku nyingi na hutaki ukambari naye? Aliuliza Sali alikuwa amejumuika na wao katika kupata kifungua kinywa.
Nahisi hivyo, nimemmisi sana baba wangu, alisema Evelyn akiwa anamshika mkono mwanae. Hata mimi mama. Tena nimemmisi sana. Alisindikizia neno hilo akimtizama Bieba ambaye hakumwangalia hata kidogo. Huyo alisema Saleha. Upande mwingine wa simulizi. Unaenda wapi sasa? Aliuliza Brown akiwa anamshika mkono Nana aliyekuwa anataka kutoka nje ya ofisi yake. Narudi ofisini kwangu. Nana aliutoa mkono wake uliokuwa umeshikwa na Brown, lakini panafanywa matengenezo na huwezi kwenda kukaa huko. Hata hivyo hatujamaliza bado, umepanga tu mafaili na unataka kuondoka kweli? Brown aliita Nana kwa utulivu kisha akawa ameinua macho yake na kumtizama. Mimi na wewe hatuna urafiki huo tena kama tulivyowahi kuwa nao hapo zamani. Mimi na wewe ni bosi na mfanyakazi wake na ni vizuri kama itakuwa hivyo. Nana alitaka kuondoka na Brown akamshika mkono na kumvuta karibu yake huku akimbusu. Nana alijitoa na kumkata kibao. Kaa mbali na mimi mbwa wewe. Alitoka Nana akimpushi Bieba mbali kwa mlangoni akitazama tukio lile. Huku akirudi mezani kwake na kupiga ngumi kwa hasira kweli kweli. Akarejesha macho yake mlangoni na kumkuta Bieba akimtazama vile vile kama alivyomtazama hapo awali. Unataka nini? Aliuliza Brown. Bieba akamfuata na kumkata ngumi kwa hasira na hapo tukio hilo Evelyn pamoja na Saliha waliliona. Bieba, aliita Evelyn akimfuata mwanae Brown na kumtizama usoni mwake. Hapo alimkuta akitoka damu. Kwa nini unampiga kakako? Akauliza Evelyn kwa hasira. Uko sawa? Akauliza Saliha alikuwa amemfuata Bieba na kuanza kumkagua kama kuna popote alipoumia. Bieba alitoa mikono ya Saliha ambayo hakutaka imshike na kuondoka zake nje. We Bieba, rudi hapa, rudi, rudi hapa Bieba. Aliita kwa nguvu Evelyn, haikusaidia chochote kile. Ngoja mama, nikazungumze naye. Alisema hilo Saliha akiwa hata hajamtizama Brown na kumkimbilia Bieba nje. Twende huko. Alimshika Bieba mkono na kwenda naye ofisini kwake kisha akaufunga mlango. Una shida gani wewe? Kwa nini unampiga Brown? Ni kwa ajili yangu si ndio? Akauliza Saliha na Bieba hakumjibu kitu. Bieba, nataka nikuambie kama umekuja hapa ili kufanya mimi nikupende wewe tena sahau. Brown ambaye kakako ni mume wangu mimi kisheria kabisa. Tumebakiza ndoa ya kidini tu. Hivyo nikukumbushe ya kwamba sikupendi wewe, nampenda Brown kwa moyo wangu wote. Maneno yale yalikuwa ni kama kisu cha ncha kali kilichoweza kupenya moyoni mwa Bieba na kujikuta machozi yakimtoka mbele ya Saliha. Alifuta machozi yake na kutoka akimwacha Saliha. Bieba, sorry Bieba. Alijaribu kuita ila Bieba alikuwa ameshaondoka zake. Mungu wangu, nimefanya nini tena mimi lakini? Alijishika kichwa chake. Nimewezaje kumwambia maneno makali hivyo Bieba ili hali ni mwanaume ninayempenda? Bieba alielekea nje sehemu ambayo kuna miti yenye vivuli na kila chini ya mti kulikuwa kuna kibenchi cha kisasa ambacho ni ya kupumzikia. Alimwona Nana akiwa amekaa pale huko akiwa ameshika lipsi zake. Bieba alikumbuka tukio la kakake kumpiga busu mlimbwende huyo na aliambulia kibao. Ulimchukua Saliha kutoka kwangu Brown, sasa na mimi naenda kumchukua huyu mwanamke kutoka kwako ili ujue uchungu wa kuwa mbali na mwanamke unayempenda. Bieba alikula kiapo hicho akimtizama Nana. Nana aligeuka na kumwona Bieba akiwa anamtizama. Walibaki wakiwa wanatizamana hadi Bieba alipokuwa ametoa macho yake kwa Nana na kuondoka zake. Nana alifyonza tu na kuelekeza macho yake kwingine akiwa amejikumbatia mikono yake. Upande mwingine wa simulizi. Siku iliisha na asubuhi palikucha tena. Nana na Bieba walikutana wakati mwingine kwenye gari moja walilokuwa wamelikodi kwa pamoja. Jamani, sio leo tena, alisema Nana. Amerequest Bieba, alisema dereva. Nana alimtizama na kumnyari. Bieba alifungua mlango na kuzama ndani. Vipi, hutaki kuwahi kazini? Akauliza Bieba akimtizama Nana. Nana alimtizama na kupandisha mdomo wake. Kwa hiyo nataka nifike kazini kabla yako ikiwa wewe ndio mfanyakazi kwangu, au napaswa kukukumbusha kwamba wewe ni sekretari wangu? Akauliza Bieba, na Nana alikansel gari alilokuwa ameweza kurequest na kupanda ndani ya gari. Akamtizama Bieba na kukunja mikono yake kisha akapandisha mdomo wake kwa mara nyingine tena. Usinifanyie mimi hivyo tena kwa wakati mwingine. Nisikufanyie nini? Akauliza Nana. Usinipandishe mimi mdomo wako, alijibu Bieba. Nitakupandisha kadri nitakavyo, usinipangie nini cha kufanya na mdomo wangu. Oh, na ndio maana unampa tu mdomo wako hadi mume wa mtu, si ndio? Akauliza Bieba, na Nana aliongea sentensi moja tu akimwambia dereva, simamisha gari. Unasemaje mama? Akauliza dereva. Nimesema simamisha gari alafu mimi sio mama yako. Alifoka Nana kwa sauti kali na dereva ilibidi tu asimamishe gari. Nana akashuka ndani ya gari na kubamiza mlango. Tuendelee na safari, achana naye huyo. Dereva aliondoa gari pale na Nana alikuwa amemtukana Bieba kwa kumnyoshea vidole vya kati tena vya mikono yote miwili, na Bieba aliona hilo. Alikunja sura yake kuonesha kabisa hajafurahishwa na Nana alichokifanya kwake. Upande mwingine wa simulizi, Brown aliita Saleh akiwa anamkimbilia Brown. Brown akasimama na kugeuka akimtizama Saleh. Yaani kuanzia Nana awe ofisini sasa hivi huna habari kabisa na mimi. Anaenda kwenye unachotaka kusema Saleh. Nataka nikukumbushe mimi na wewe ni mke na mume. Tayari tuna ndoa ya serikali na sasa hivi tumebakiza ndoa ya dini, hivyo hupaswi kabisa kumtizama mwanamke mwingine isipokuwa mimi. Haya, alijibu Brown. Haya, akauliza Saleh akiwa anamtizama kwa mshangao. Saleh, hebu punguza kero zako hapa. Sihitaji kero zako tafadhali za asubuhi asubuhi. Oh, so nimekuwa kero sasa hivi, si ndio? Mungu wangu. Yaani ningejua mimi nasema ningejua bora ningemwambia Beba ukweli ya kwamba wewe ni mwanamke wa aina gani ili nisingie kwenye gereza hili la ndoa na wewe. You are free. Nenda kamwambia hata sasa hivi ya kwamba mimi nilitembea na babako na wakati huo huo nilikuwa nikilala na yeye na wewe ndo ulipogundua nilikuwekea madawa na nikalala na wewe pia. Mchafu sana wewe mwanamke. Ni sawa. Ila uchafu wangu huu ndio uliomfanya babako akanipenda mimi na kumwacha mama yako. Brown alimzaba kibao Saleh na tukio lile lilikuwa limenaswa vizuri kabisa na macho ya Beba pamoja na baadhi ya wafanyakazi waliokuwa wameshafika ofisini asubuhi ile. Beba alimwelekea kakake na kwa mara nyingine tena alimkata ngumi. Brown akamtizama mdogo wake kwa hasira sana. Beba amenipiga mimi kwa sababu ya huyo mwanamke wake Nana. Nimemuuliza kwa nini amempa project yangu Nana na ameishia kunipiga tu. Alidanganya Saleh akijilaza kifuani kwa Beba na aliyekuwa amemkumbatia. Nana alifika naye alikutana na tukio lile. Huwezi kumpa heshima hara wako kwa kumnyang'anya heshima mkeo. Saliha ni mke wako bro, unapaswa kumheshimu. Ikiwa tofauti na hivyo kila mtu atamdharau hapa ofisini. Haujui chochote kile, funga mdomo wako, alisema Brown. Of course yes, najua na najua kila kitu. Hata jana nilikukuta kuna kesi na huyo malaya wako ofisini kwako. Ha? Wafanyakazi walishangaa na kumgeukia Nana ambaye alikuwa amesimama hatua kadhaa tu nyuma yao. Usimuite Nana malaya. Nitamuita, kwani utanifanya nini? Aliuliza Beba ambaye bado alikuwa na hasira kedekede juu ya kakake kumchukua Saliha kutoka kwake bila kujua sababu ya kwa nini Brown alifanya hivyo. Bieba alimuondoa Saliha kifuani kwake na kuanza kumsogelea kakake. Narudia tena Bieba, usimuite Nana malaya kwa sababu malaya ni huyo unayemtetea. Bieba alimkata kakake ngumi kwa mara nyingine na Brown aliandaa ngumi ya kumpiga nayo mdogo wake ila alisitisha usoni mwake. Bieba, acha. Kakako hawezi kabisa kuelewa, anampenda sana Nana kiasi kwamba Bieba acha. Kakako hawezi kabisa kuelewa, anampenda sana Nana kiasi kwamba anaona sisi sote hapa tunafanya makosa tunapomwambia sio sahihi. Saleh alimshika Bieba mkono na kuondoka naye, na wakati huo walimpita Nana. Macho ya Brown yaliweza kumwona Nana baada ya kupita kwa Bieba na Saliha. Nana alielekea ofisini kwake na kuwasha kompyuta yake. Brown alimfuata na kuufunga mlango wa ndani. Nana, aliita Brown. Nana aliinuka na kumtizama. Sababu kile ulichoweza kukisikia, nitamwambia Bieba aje hapa na akuombe msamaha mara moja. Asihitaji wewe unitetee Brown. Naweza kujitetea mwenyewe mimi. Najua, ila siwezi kukaa kimya pindi napona heshima yako inavunjwa. Tambua hilo swala. Nimesha kuambia sitaki unitetee, unanielewa wewe? Naweza kusimama na kujitetea mwenyewe. Nimefanya hivyo toka nikiwa na umri wa miaka 13 na nitaendelea kufanya hivyo. Sitaki huruma ya binadamu yote juu yangu. Alisisitiza Nana tena machozi yakiwa yanamtoka. Lakini usiniguse, alizungumza Nana akiwa na ghadhabu kweli kweli. Nana alienda kufungua mlango na kumwambia toka nje. Brown akatazama nje wafanyakazi walipokuwa wamesimama na baada ya kumuona walianza kutawanyika. Sawa, nitakuja ukiwa umetulia ili tuzungumze. Brown akaondoka zake na Nana akarudi kwenye kiti chake akakaa. Upande mwingine wa simulizi. Beba, asante sana kwa kunitetea, hiyo inadhihirisha bado unanipenda na unanifanya nijisikie vibaya sana kwa sababu nilimpenda sana kakako badala yako wewe. Beba alikuwa busy akiutizama mkono wake uliokuwa umeweza kumpiga ngumi kaka yake. Vipi umeumia? Akauliza Sali akiketi pembeni ya Bieba na kutaka kumshika mkono wake. Bieba alizuia lile na kuinuka. Bieba, nilichokifanya leo ningekifanya kwa mwanamke yoyote yule ambaye angelikuwa amebihalesi na mumewe. So usijione wewe ni special sana kwangu tena Saliha. Ulikuwa hivyo mwanzo na sio sawa la milele. Bieba aliondoka ofisini kwa Saliha na alipofika nje alikutana na Nana ambaye alikuwa amefura kweli kweli akiwa na pochi yake na karatasi mkononi. Unaenda wapi wewe? Aliuliza Bieba na Nana alimpiga na ile karatasi usoni kisha akamwambia, nimeacha kazi. Umeacha kazi? Unadhani hapa ni sehemu ambayo unaweza kuingia na kuondoka tu kama unavyotaka? Akauliza Bieba na Nana alimlamba kibao. Hiyo ni kwa kuniita mimi malaya, mbwa wewe. Aliondoka Nana bila kusubiri majibu yoyote na Saliha ndo alibaki mdomo wazi baada ya kuona Bieba amelambwa kibao na Nana, kitu ambacho hata mamake mzazi hajawahi kabisa kukifanyaga.
Bieba aligeuka kwa mshangao akimtizama Nana, kwani ndio mara ya kwanza katika maisha yake kupigwa kibao tena na mwanamke. Kwani toka zamani alikuwa na matatizo ambayo yalimfanya apewe kibali kutoka kwa madaktari kutopigwa kabisa. Bieba alipandisha mkono wake juu akijishika alipopigwa na Nana kwa mshangao. Au tuishie hapa sehemu ya kwanza wasikilizaji. Mbona mambo yanazidi kunoga na utamu unazidi kukolea? Ngoja tuangalie kidogo. Uko sawa? Akauliza Sali aliyekuwa amemshika Bieba mkono na kumtoa ili atizame shavu lake. Kama umeanza kuvimba hivi? Alijisemesha Sali na kuanza kumpuliza shavuni mwake. Usijali, utakuwa sawa eh? Bieba aliondoka na kuelekea uani. Alipofika alisimama kwenye kioo na kubaki akijikagua shavuni mwake. Kibao cha Nana kilizidi kujirudia kwenye ufahamu wake wa akili. Upande mwingine wa simulizi, huyo wara wako kampiga Bieba huko, kamchapa kibao. Arangu ndo nani? Akauliza Brown na ghafla alitoa macho yake. Umesema Bieba amepigwa kibao? Nana amempiga Bieba kibao na sijui ana hali gani kwa sababu amekimbilia uani. Bieba yuko wapi? Nimekuambia amekimbilia uani. Brown alitoka mbio mbio akimfuata ndugu yake alipokuwa ameelekezwa kwamba alipo. Nana, umefanya jambo ambalo hutalisahau katika maisha yako yote. Niamini mimi. Alitabasamu Sali huku akiwa anapiga simu. Ilipokelewa tu alibadilisha sura hadi na sauti pia. Mama, mama, yani sijui itakuwaje yani. Kuna nini? Ni Bieba. Alijibu Sali na kumfanya Evelyn ainuka alipokuwa amekaa akilitaja jina la mwanae. Bieba, Bieba amefanya nini? Mungu wangu, hata sielewi itakuwaje. Sali, unanichanganya, ni kitu gani ambacho kimempata Bieba? Unamkumbuka yule Nana? Hebu nieleze ya kuhusu Bieba, sitaki ya mtu mwingine mimi. Bieba alimfumania na Brown wakiwa wanafanya mapenzi ofisini. Nini? Unaongea vitu gani wewe? Ndio mama, sasa Bieba akaja kuniambia mimi hapa. Nana akashikwa na hasira na kumpiga Bieba. Unasemaje wewe? Amempiga Bieba, yuko wapi mwanangu? Amekimbilia uani mama. Bieba ameenda kujifungia tu kwa yani ni kama amechanganyikiwa. Nitamuua huyo binti mimi kwa mikono yangu mwenyewe. Evelyn alikula kiapo hicho na kukata simu yake. Salih alitabasamu na kuonesha sura ya ushindi sasa, na sio ile ya hofu aliyokuwa akiigiza alipokuwa akizungumza na simu. Upande mwingine wa simulizi, Brownie alimgeuza mdogo wake na kumtizama usoni. Alimkuta ameshaanza kuvimba shavu aliyokuwa amepigwa kofi. Unajisikiaje? Twende hospitali? Aliuliza Brown. Hapana, niko kawaida. Upo kawaida na umeshaanza kuvimba shavu? Nipo kawaida, ni kwamba tunajisikia tu tofauti. Ndio maana nakwambia twende hospitali sasa. Alizungumza Brown akiwa anamlazimisha. Siendi popote, nimesema niko sawa. Ni mara yangu ya kwanza kupigwa, kwa hiyo lazima nijisikie kidogo tofauti. Una hakika uko salama? Akauliza Brown. Ndio. Hapana, hebu twende hospitali. Brown alimshika mdogo wake mkono na kuondoka naye akimpeleka hospitali. Baada ya dakika kadhaa Evelyn alifika na kupokelewa na Sally ambaye alikuwa yuko nje ya lango kubwa la kuingilia kwenye kampuni. Yuko wapi Bieba? Brown amemwaisha hospitali. Unasema? Haonekani vizuri kabisa mama. Nini? Ameenda hospitali gani? Sifahamu. Alijibu Sally na Evelyn akampigia simu Brown lakini haikupokelewa. Ameenda Mega Hospital. Alisema hilo doi kwani hakuwa mbali na hapo. Sally aliondoka na Evelyn mbio mbio kuelekea huko hospitali. Kurwa, he, shogako bimkosi kautafuta mkosi kweli kweli huko. Asa unadhani ataacha kuwa mwenye matatizo tu kwa kumpiga mdogo wake na bosi? Asiongelee hilo. Bieba ni mgonjwa na haruhusiwi hata kufinywa. Sasa shogako kamtandika libao hapa navyoongea na wewe, Bieba anaemea oksijeni hospitali. Hauko serious ndio? Akauliza Bobo akiwa anasema alipo kwa amekaa. Ndio alichokisema Saliha na mamake hapa na Brown amefika hapa. Alizungumza hilo doi. Bobu alibeba simu yake na kuondoka akienda uani. Alimpigia simu Nana. Na huyu shoga nataka nini tena sasa hivi? Sitaki kelele mimi. Nana alifunika simu yake ila iliita tena kwa mara nyingine. Anataka nini bwana? Alijiuliza Nana, akageuka upande mwingine wa kitanda na kuipokea ile simu. We mtoto mjinga, kwa nini nakupigia simu na upokei? Hakuna nini bwana, nimeshaacha kazi hapo. Sio kuacha kazi tu na kukimbia ukimbie. Kwa nini? Akauliza Nana. Kwa sababu wewe uliyempiga kibao ni mgonjwa na kwa sababu ya kibao chako anaemea oksijeni sasa hivi. Nini? Aliuliza Nana na kuinuka kabisa kutoka kitandani. Ukweli ndio huo. Bieba yuko Mega Hospital anapambania maisha yake. Jamani, yani kile kibao kweli kibao tu mtu anaemea oksijeni tena mwanaume. Nana, umesikia nilipokuambia anaumwa toka zamani na wanasema haruhusiwi hata kufinywa. Mungu wangu, kwa hiyo yupo hospitali gani tena? Mega Hospital. We ngoja, unataka kufanyaje? Aliuliza Bobu na Nana alikata simu yake. Upande mwingine wa simulizi, yuko wapi mtoto wangu? Evelyn alimnyaka dokta mmoja koti lake. Mama tulia kwanza, hebu vuta pumzi. Acha kuniambia nivute pumzi, yuko wapi mtoto wangu?
Mama, unapaswa kutuelewa, dokta kutuelewa. Mtoto wangu mimi anapumulia oksijeni, ameletwa muda sio mrefu ndo naulizia yuko wapi? Ameletwa muda sio mrefu na anapumulia oksijeni. Ndio alipigwa kibao. Dr. Liguna na kumtizama Everin kisha akamtizama Saliha na kuona huenda wamepata mfadhaiko na hawawezi kueleza ndugu yao amekumbwa na nini hadi kuletwa hospitali. Dr. mbona unatutizama tu? Akauliza Everin. Ndo naingia ofisini muda huu, so mkae hapa nikaulizie baadhi ya waliokuwepo kisha nitawaletea ndugu yenu. Alisema hivyo dokta akitaka awape dakika kadhaa za kujituliza kisha aje awaulize tena wanamtafuta nani. Sawa, ila sasa hivi, alijibu Everin, na hapo hapo akatoka Brown akiwa na Bieba. Bieba aliita Everin akiwa anamfuata mwanae na kumtizama. Amekupiga wapi huyo mbwa? Akauliza Everin. Mama yuko sawa, tumefanya hadi x-ray yuko sawa. Atakuwaje sawa wakati nimeambiwa na Salia anaemea oksijeni? Bieba na Brown akamtizama Salia kwa pamoja. Nilizani napumulia oksijeni kwa sababu nilikuona kama vile nimeona kama vile anashindwa kuhema. Samahani, nimemfuata kijana mmoja niliyempiga kibao na anahemea oksijeni. Samahani, nimemfuata kijana mmoja niliyempiga kibao na anahemea oksijeni. Nana alifika pale na kumuulizia dokta yule leo awali. Hebu ungana na wenzako wale pale. Mama niko sawa just, alisema Beba akiwa na tabasamu. Mama niko sawa just, alisema Beba akiwa na tabasamu. Brown, huyu mdogo wako umempima akili? Kwa nini anacheka? Akauliza Everin. Nana aliita Beba aliyemwona Nana na kujikuta kitabasamu. Wote aligeuka na kumtizama Nana ambaye alianza kutengeneza miwani yake vizuri kama mshamba fulani hivi. Mama, huyu ndiye aliyempiga Beba kibao. Salia alimnongoneza Everin ambaye aligeuka na kuwa mboga. Alimfuata Nana na kumlamba kibao. Mama, aliita Beba kwa sauti kubwa na kwenda kumtizama Nana sema alikuwa amepiga kibao. Kwa nini umefanya hivyo? Akauliza Beba kwa sauti kali na alikuwa imejaa ukali, akamuuliza mama yake. Brown alienda kusimama mbele ya mama yake na kumzuia Beba. Mwanangu, amekuaje jamani? Aliuliza Bi Everin. Msikilizaji, burudani inazidi kunoga, mambo yasiwe mengi, muda ndio umekuwa mchache lakini mambo yapo kibao. Mimi Director Owen, mtunzi ni Salma Rashid Ramadhani, mwite Sari Rashid. Simulizi unakuwa unaipata kupitia channel Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe, lakini pia WhatsApp 0677 062 012 unaweza kutucheki pale ukapewa maelekezo jinsi ya kuipata mpaka mwisho bila kusubiri. Hakikisha unatucheki kupitia nambari hiyo na WhatsApp, hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ya pili kuendelea kujua nini ilikuwa ni mwisho moto huu ambao unakwenda kuwaka hapa. Nana kaacha kazi. Je, itakuwa ni mwisho wake kufanya kazi? Na sinajua ni msaidizi wa boss, na kama turudi kazi narudi kwa njia gani? Usikose kuwa nami katika sehemu ya pili kujua nini kiliendelea katika simulizi yetu Nana msaidizi wa bosi, au mwite secretary Nana. Tukutane katika sehemu ya pili. Bye bye. Na kukaribisha msikilizaji katika sehemu hii ya pili ya simulizi msaidizi wa bosi Nana, Secretary Nana. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo Bieba alikuwa amepelekwa hospitali mara baada ya kukatwa kibao na Nana. Yaani bosi alikatwa kibao na mfanyakazi wake. Lakini Salia akawa amebebelea bango kweli kweli kwamba alikuwa amemchapa kibao mpaka ameenda kupumulia oksijeni. Akawa ameenda na mamko wake hapa ambaye ni Bibi Everin. Beba aliita Everin akawa anamfuata mwanae na kumtizama. Amekupiga wapi huyo mbwa? Akauliza Everin. Mama yuko sawa, tumefanya hadi x-ray yuko sawa. Je, atakuwaje sawa kati nimeambiwa na Salia hapa anahemea oksijeni? Beba na Bruno akamtizama Salia kwa pamoja. Anizana napumulia oksijeni kwa sababu nilikuona kama vile umeshindwa kuhema. Asemani nimefuata kijana mmoja hivi niliyempiga kibao na anahemea oksijeni. Nana alifika pale na kumuuliza dokta yule yule wa awali. Hebu ungana na wenzako wale pale. Mama niko sawa just, alisema Bieba akiwa anatabasamu. Brown, huyu mdogo wako umempima akili kweli, kwa nini unacheka? Akauliza Everin. Nana aliita Bieba na alikuwa amemuona Nana na alijikuta akiwa anatabasamu. Wote waligeuka na kumtazama Nana ambaye alikuwa anatengeneza miwani yake vizuri kama mshamba fulani hivi. Mama huyo ndiye aliyempiga Bieba kibao. Salia alimnongoneza Everin ambaye aligeuka kwa kuwa mbogo. Alimfuata Nana na kumlamba kibao. Mama, aliita Bieba kwa sauti kubwa na kwenda kumtazama Nana sema alikuwa amepiga kibao. Kwa nini umefanya hivyo? Akauliza Bieba kwa sauti kali na iliyokuwa imejaa ukali akimuuliza mama yake. Brown alienda kusema mbele ya mama yake na kumzuia Bieba. Mwanangu amekuaje jamani? Aliuliza Bi Everin. Kilichoendelea msikilizaji, utapata ukijua kwa undani zaidi katika sehemu hii hapa ya pili ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Msaidizi wa Bosi Nana. Imetungwa na kuandika na Salum Rashid Ramadhan, ikisimuliwa na director Owen kutokea hapa Simulizi Mix.
Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kufuatilia simulizi, lakini pia WhatsApp nambari 0677062012. Tunaendelea na simulizi yetu. Brown na Sally walimtazama Bieba ambaye alimgeukia Nana na kutabasamu. Na alibaki kumtazama Bieba na kushindwa kumuelewa amepatwa na nini. Twende. Bieba alimshika mkono Nana na aliyebaki akiwa ameganda tu. Bieba alimtazama Nana akiwa anaondoka kwa tabasamu wa Nana na zito sana tena lilikuwa limejaa furaha ndani yake. Brown, Sally na Bi Everine wao ndo walizidi tu kumshangaa Bieba kwa namna alivyokuwa amebadilika. Hii inamaanisha nini? Mbona namchekea chekea tu? Kwamba amempenda baada ya kumpiga kibao au? Aliuliza Sally akiwa anamtoa macho kweli kweli kwa mshangao na wivu. Bieba, unataka kusema nini? Kwamba umempenda Nana? Wewe, Brown alimfuata Bieba na kumgeuzia kwake. Hicho unachotaka kukianza kiache mara moja. Inauma eh? Akauliza Bieba akiwa anamchekea kaka yake kisha akawa serious na kumwambia, ndo kwanza nimeanza. Demu wako atalipa kwa hichi kibao alichonipiga leo na atakilipa kwa kunipa mwili wake. Bieba, aliita Brown akiwa anamkwida mdogo wake. We mshenzi, aliita Bi Everine akiwa anakwenda na kumpiga kibao cha mgongo Brown na kuitoa mikono yake kwa Bieba. Unataka kuniulia mwanangu eh? Uko sawa mzee wangu? Akauliza Bi Everine na Bieba akamkumbatia mamake huku akiwa anamcheka kaka yake. Brown aliondoka akiwa amefura kwa hasira kweli kweli. Chakula la Bieba hata Sally aliliona na ghafla tu sura halisi ya Bieba ikarudi. Upande mwingine wa simulizi, amechanganyikiwa au? Aliuliza Nana. Hata mimi nahisi hivyo. Alikuwa akinichekea chekea na kunikumbatia kumbatia, tusimuelewa ujue. Hebu mkono wako. Babu Riski aliuomba mkono wa Nana na Nana alimpatia. Aliushika na kuupapasa papasa. Kuna nini? Naangalia kama mkono wako ni mgumu, huenda umeenda kumchanganya ubongo kwa kibao ulichompiga. Jamani, alisema hilo Nana na Bobu alimwambia. Hata sio mgumu, mbona wa kawaida tu. Au ulimvutia sana eh? Akauliza Babu Riski. Mimi sikumbuki bana. Kwanza nilishaacha kazi, alijibu Nana. Umeacha kazi? Uko serious? Aliuliza Babu Riski. Ndio, kwani vipi? Kwa hiyo ushalipa milioni 3 zao. Milioni 3? Milioni 3 za nini? Milioni 3 za nini? Kwamba umeachaje kazi bila kutoa milioni 3? Ndo za nini sasa? Ukivunja mkataba unalipa milioni 3. Jamani, mshahara wenyewe 700,000, haya hiyo milioni 3 ya kuacha kazi mimi natoa wapi? Au ulisaini vipi mkataba bila kusoma eh? Yaani upande wa designer ndo hivyo, ukitaka kuacha kazi ni milioni 3 weke mezani. Wao wakiwa hawakutaki ni milioni 3 wanaweka mezani. Walifanya hivyo kwa sababu watu wanaacha acha tu kazi sana wakisha kuwa maarufu. Haya, maskini mimi milioni 3 natolea wapi? Akauliza Nana. Kama una basi kitulize tu. We shukuru Mungu huyo uliyemzaba kibao ubongo wake umetikisika, lakini umekupenda huo ubongo. Alisema hilo Bobuliski na kumfanya Nana acheke. Unacheka eh? Akauliza Bobuliski. Hebu tuende kwanza. Bobuliski alimshika mkono Nana na walianza safari ya kuondoka pale. Nana, ghafla sauti kubwa ya Brown ikasikika nyuma yao tena yenye ukali kweli kweli. Kaa mbali na Bieba, nimekuambia kaa mbali naye. Niache unaniumiza. Nana aliutoa mkono wake huku akiwa anamtazama Brown kwa mshangao. Brown, unafanya nini hapo? Akauliza Sadia akiwa yuko nyuma yake. Brown akashindwa kusema chochote kile na kuondoka akitangulia ndani ya gari lake. Bieba alimtizama ndugu yake na kurudisha macho yake kwa Nana. Twende mwanangu, una uhakika uko sawa lakini si ndio? Akauliza Bi Everine. Niko sawa Everine, alijibu Bieba. Tunaenda nyumbani. Hapana, ile ni nyumba yako na Brown. Kwa nini yangu na Brown tu? Kumbuka babako hayupo, nilishamfukuza. Everine, sitarudi kwenye ile nyumba kwa sababu ina kumbukumbu mbaya na chafu kwangu. Lakini ni kitu gani kilichotokea baina yako na Brown? Mbona sielewi? Mwambie mwanao Brown akwambie kama anaweza. Yeye hataki kuniambia, wewe hutaki kuniambia. Nini kilitokea wiki hizo mbili tu ambazo mimi nilikuwa niko nje ya nchi? Mama, ni vyema usijue. Najua ni mwanamke lakini mpaka leo sijatambua ni nani. Ila siku nikitambua na kuhakikishia huyo atalipa mpaka na huyo mwanamke aliyetembea na babako. Una uhakika? Akauliza Bieba. Una maana gani? Bieba aliguna na kutabasamu na kuondoka zake akimwacha mama yake hapo kwenye wasiwasi kidogo. Amemaanisha nini huyu mtoto? Kwamba mwanamke aliyewafanya wao wawili wakatengana na mfahamu au? Upande mwingine wa simulizi, mchana wa siku hiyo uliisha na usiku wake ukawa umeingia. Bieba alikuwa pale pale kwenye kibaraza chake ambacho mara nyingi amekuwa akimtizama Nana akiwa anafanya shughuli zake za ndani hadi kwenda bafuni kutokana na pazia lake jepesi lilokuwa limemwezesha kuyaona hayo yote. Na wakati huu alikuwa akitazama kivuli cha Nana kikivaa kitopu chake pamoja na nguo yake ya ndani, kisha bukta na kuelekea sehemu ambayo Mara nyingi hupenda kukaa na kudesign vitu vyake. Kwa mara ya kwanza tangu Bieba wanamchungulia Nana, leo usiku aliona akizungumza na simu na alitumia muda mrefu kweli kweli. Anaongea nani muda wote huo? Alijiuliza Bieba, akainuka alipokuwa ameketi na kwenda kuegemea chuma ambazo zipo kwenye ukingo wa baraza lake. Anaongea na nani muda wote huo? Alijiuliza akitizama saa yake ilikuwa imeshatimu saa 6 kasoro. Nana alitazama naye saa yake na kukata simu. Alinyosha akapanda kitandani na kulala zake huku akiwa anatizama taa na alinyosha akapanda kitandani na kulala zake huku akizima taa na kuacha taa yenye mwanga mdogo iliyokuwa karibu na kitanda chake. Bieba alitoka pale aliposimama na kuelekea chumbani kwake sasa. Alipanda kitandani na kulala zake. Upande mwingine wa simulizi. Yaani umethubutu kuja tena? Akauliza Sali alipomuona Nana kazini asubuhi. Kama unitaki ni rahisi sana. Lipia milioni 3 and I'm out of this shit. Salia alimtizama na kummeza mate yake. Huna hela si ndio? Esa punguza kelele mtoto wa kike. Umeniambiaje wewe? Akauliza Saliha na kumshika Nana kola ya shati lake alilokuwa amelivaa. Toa mkono. Alisema hilo Nana na kuweka sura ya kutisha kweli kweli. Saliha aliondoa mkono wake taratibu kwani aliona namna jinsi alivyokuwa tofauti. Waambie hao mbwa wako wasinisogelee leo nitawaumiza. Nana alimpita Saliha na kumpiga kikumbo. Saliha, huyo bi mkosi ndo ambaye amekupiga kikumbo? Aliuliza Doi. Kaeni mbali naye, amekuwa kama mzuka leo. Nana aliingia ofisini na kuitupa pochi yake mezani kisha akaketi. Bieba alishakuwa ndani ya ofisi yake na alikuwa akimtizama tu Nana. Nana aliwasha pesi yake na muda huo huo nao Doi aliingia ndani na Kurwa. Walipita na kwenda kuketi nao eneo lao husika wakimtizama Nana. Doi alimshtua dakika akijaribu kulianzisha. Kurwa alichukua faili na kumrushia mezani kwake. Utafanya hiyo kazi uhakikisha kwamba imekamilika kabla ya saa 7. Doi alitazamana na Kurwa na Doi alishika lile faili kisha akaenda nalo hadi mezani kwa Nana na kulitupia hapo. Tumesema ufanye hii kazi hadi saa 6 iwe imekamilika. Doi akaondoka na kurudi kwenye kiti chake akipishana na Kurwa huku wakigonga mikono yao. Na alitabasamu kwa dharau kisha akawa amesogeza kiti chake nyuma na kubeba lile faili akaelekea meza ya Doi. Alifika na kulitupa lile faili style ile aliyokuwa ametumia Doi kumtupia. Wewe sio bosi wangu hapa. Kwa hiyo fanya kazi zako mwenyewe. Alijibu Nana na kurudi kwenye kiti chake. Bieba alikuwa ndani ya ofisi yake na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amemwona mpaka wakati ule, japo ofisi ilikuwa iko ndani pale pale, ni kioo tu ndio kilikuwa kimeweza kuwatenganisha, ila wangeweza kuonana vizuri tu pindi pazia linapokuwa limeweza kufunguliwa. Webi, we koma wewe. Alafu sitaki kunizoea sana. Mimi na nyie tumesoma tu shule moja na darasa moja, lakini haimaanishi ya kwamba mnanifahamu. Haya, kuna nini tena hapo? Aliuliza Bobuliski akiingia baada ya kupokelewa na kelele zile. Bobu, unamwona huyu Nana? Yaani kwa oh, Mr. Handsome, alisema Bobuliski baada ya kumwona Beba aliyekuwa yuko ndani pale. Na Nadoi pamoja na Kulwa na wao walipeleka macho yao huko alipokuwa amepeleka Bobu. Mungu wangu, alisema hilo Doi akimtazama ndugu yake. Ametuona eh? Asa kama tunamuona nadhani kwamba hatuoni. Beba alitoka ofisini kwake na kusimama mlangoni akiwatizama. Shikamoo boss. Wa kwanza kusalimia alikuwa ni Kulwa kisha akapokea Doi. Mr. Handsome, hi, alisema Bobuliski, na sasa alibaki Nana ambaye hakuwa amesalimia. Alinua macho yake na kukuta watu wote wakiwa wanamtizama yeye asalimie. Good morning, alisalimia hivyo akitizama chini kama mtu mwenye aibu fulani hivi. Good morning, alijibu Beba. Nyama pacha. Yes boss. Mkinisalimia za asubuhi inatosha. Sina uzee huo mimi. Ndio. Na vipi kuhusu mimi Mr. Handsome? Aliuliza Bobuliski akiwa anamchekea na kumpungia mkono wake. Beba akamtizama na hakumjibu chochote kile kabisa. Nana, njoo ofisini kwangu. Na Doi na Kulwa waliuliza kwa mshangao baada ya jina la Nana kufupi. Na njoo ofisini kwangu. Na Doi na Kulwa waliuliza kwa mshangao baada ya jina la Nana kufupishwa na Bieba. Mapacha, kuna tatizo? Hapana bosi, hamna. Walijibu wote kwa pamoja na kutabasamu chini kwa chini. Sawa, alisema hilo Bieba na kuingia ofisini kwake. Hiyo ndo nini jamani? Mimi sionekani au? Mbona sijasemeshwa kabisa mimi? Aliuliza Bobuliski kwa sauti huku akiwa anavuta mdomo wake. Nana aliingia ofisini na Bieba. Alimuonesha akae. Nana alikaa kwa aibu na kutengeneza miwani yake. Unavyojua kuigiza sasa unafahamu ni mimi najua kwamba ni mwongeaji sana na mkorofi eh? Nana aliinua macho yake na kumtizama. Na wala huna haja ya hiyo miwani ili kuona. Wewe sema nitia nini bana? Jana ulinipiga kibao nakumbuka? Alioji Bieba. Nadhani na wewe hujasahau sababu ya mimi kukupiga. Alijibu naye Nana. Nataka nikufungulia kesi ya kile ulichonifanyia kwa sababu na matatizo ya kiafya.
Jamani, alizungumza Nana akivuta na kuweka sura ya huzuni. Alicheka Bieba na kumgeuzia Nana karatasi ambayo ilikuwa mezani, na kwa upande wake Nana alilitazama ile karatasi. Ni makubaliano hayo ya wewe kuwa msaidizi wangu, yaani sekretari wangu. Lakini mimi tayari ni sekretari wako, alijibu Nana. Jana tu umeleta barua ya kuacha kazi, unadhani kwamba naweza kukuamini tena? Kampa kitu gani ya saini? Akauliza Kulwa. Nana najua sasa. Ila huyu mwenzako nyota yake inawaka kweli kweli yani. Yaani ndugu wote wawili wamechanganyikiwa juu yake. Ni nini anasaini jamani, natamani kuona mimi, alisisitiza Kulwa. Yeye ngoja kwanza mimi nipeleke umbea kule. Doi aliinuka na kutoka mbio mbio. Nana alimaliza kusaini na kumrudishia. Bieba alichukua karatasi ile na kuwasha mashine ya kutolea kopi. Alitoa kopi mbili na kumpatia. Mbona kopi mbili? Kwa sababu hiyo moja kuna mtu ataihitaji. Wakati Bieba anasema hilo, papo hapo Brown akameingia. Kuanzia sasa hivi Nana atafanya kazi chini ya ofisi yangu mimi. Wewe chukua mizigo yako tunaenda. Sasa mpe nakala yake moja kwa sababu nimekuambia tu ataihitaji. Nana alimtazama Bieba ambaye alimpatia ishara ya ampe tu wala hata haina shida. Nana akampatia nakala ile moja. Nini? Haya ni makubaliano baina yangu mimi na sekretari wangu Nana. Kwa lugha fasaha naweza kusema kwamba ni mkataba. Nini? Milioni 200? Akauliza Brown na kumtazama ndugu yake Bieba. Ndio mshahara wangu? Akauliza Nana kwa mshangao na alianza kusoma kile alichokuwa amekisaini. Haya ni makubaliano baina ya Nana na Naka. Namba 1, endapo mwajiriwa atataka kuvunja mkataba huu atapaswa kulipa faini ya shilingi milioni 2,000. He, yani hii kampuni inakulipa 10,000 alafu ukitaka kuondoka utoe bilioni. He. Namba 2, baada ya mwajiriwa kutoa faini ya shilingi milioni 2,000 ataondoka na mwajiri wake na kwenda naye Marekani. Hii ni nini? Akauliza Nana akiwa anainua macho yake juu na kumtazama Bieba. Na namba 3, endapo kama nitahama ofisi utaondoka na mimi na mkataba wa kampuni hauchangamani na mkataba huu mpya. Brown alilielewa sasa lengo la mdogo wake kufanya vile. Yaani hakuacha upenyo hata mmoja ambao ungeweza kumfanya Brown ampate Nana. Brown alikunja kunja ile karatasi na Bieba alimuonyeshea original iliyokuwa liko mkononi mwake. Brown aliweka karatasi ile mezani na kutoka zake kwa hasira. Samani, huyu anayetakiwa kulipa hizo milioni 200 ni nani kati yetu sisi? Alihoji Nana. Bieba katabasamu tu. Hai Bieba, alisalimia Sali akiwa ameingia pale ofisini huku Doi akienda kukaa kwenye kiti chake na kutizama balagani ameweza kumletea Nana pale. Niliambiwa kwamba umekuwa assigned na kutengeneza nguo kwa ajili ya tukio linalokuja. Ilikuwa hivyo ila sasa hivi nimepewa kazi nyingine. Unapaswa kufanya hivyo tena, alizungumza Bieba. Bieba, mimi ndo waga nafanya hiyo kazi na nina uzoefu nayo, hivyo huna haja. Asamani kwa kukuambia ile Saliha, ila kuanzia sasa hivi mimi ndo mkuu wa hichi kitengo na nachagua nani afanye nini na kwa wakati gani. What? Kufanya nilichokisema, natumaini ndani ya siku hizi 2-3 nitaona draft ya hicho ulichokidesign. Sawa boss, alijibu Nana na kutoka pale ofisini. Karibu nikusaidie nini? Alihoji Bieba na Sali akaondoka akiwa amefura kwa hasira huku akiwa anaelekea ofisini kwa Brown. Saliha alielekea moja kwa moja hadi ndani ya ofisi ya Brown ambaye alivurugwa kivyake naye. Brown, siwezi kuvumilia dharau hizi ambazo anaonyesha mdogo wako. Brown aligeuka na kumtizama. Mama alisema mimi ndo ambaye ni design kwa ajili ya event inayokuja, ila sasa mdogo wako amempa kazi hiyo Nana na amesema kwamba yeye ndo mkuu wa kitengo pale. Brown akabaki akiwa anamtizama tu. Brown, naongea na wewe. Sali ampigie simu mama, mwambie Bieba amekunyang'anya alichosema nikupe. Hilo halinihusu mimi. Lakini ndo ambaye una manage kila department hapa, unaweza kusema kitu gani ambacho kifanyike? Siwezi, alijibu Brown. Huwezi kivipi? Akauliza Saliha. Kwa sababu siwezi. And Saliha, hebu niondelee kelele hapa tafadhali, ni asubuhi sana na sitaki kashikashi mimi. Brown alimfuata Saliha akamshika mkono na kumtoa ofisini kwake. Shit, alisema hilo akiwa amekasirika kweli kweli. Sitaruhusu Bieba ayaharibu maisha ya Nana hata kidogo. Upande mwingine wa simulizi, Bieba akiwa ndani ya ofisi yake, macho yake yote yalijikuta yakiwa hapo kwa Nana aliyekuwa kubiza akijaribu kudraft mchoro kwenye karatasi. Doi alimfinya dada yake Kulwa atizame ofisini kwa Bieba. Kulwa alitazama na kuona macho ya Bieba pamoja na tabasamu lake likiwa limeelekea kwa Nana. Alimgeukia Doi na kuguna huku akiwa anatoa macho kweli kweli.
Nana akiwa anapepesa macho yake alikutana uso kwa uso na Bieba aliyekuwa amejaza tabasamu usoni. Alimtizama kwa sekunde kadhaa na alipoona aibu aliyatoa macho yake kwa Bieba na kujifanya anaendelea kuchora, ila aliporudisha tena aliyakuta akimtizama vile vile. Nana, njoo tubadilishane pa kukaa. Alizungumza hilo Bobuliski na kuinuka kwenye meza yake iliyokuwa kwa upande mwingine karibu na mlango wa kuingilia ofisini kwa Bieba. Nana aliona vizuri sana kwani macho ya Bieba bado alikuwa akimtizama. Bobuliski alikaa pale alipokuwa amekaa Nana mwanzo, na sasa alitaka Bieba amtizame yeye na sio Nana, kwani alipatwa na wivu. Nana alienda kukaa sehemu ambayo Bieba hakuweza kumuona zaidi ya mgongoni tu. Bieba alitoka ofisini kwake na kwenda akakaa kiti cha mbele ambacho hakikuwa na mtu, na sasa alikuwa anamtizama Nana moja kwa moja. Nana aliinua macho akimtizama Bieba. Alikunja nne yake akaweka mikono yake mfukoni na hakusema lolote isipokuwa kumtizama tu. Bobuliski ndo alizidi kukasirishwa na kitendo kile cha Bieba kumtizama Nana. Nana naye alikosa kabisa ujasiri na kujikuta hacholi chochote kile tena kwa karatasi lake zaidi ya kusimamisha penseli tu. Saliha naye alikuwa mlangoni akishuhudia tukio lile. Nana aliinuka na Bieba alimshika mkono. Naondoka mimi kama unaona aibu nikikutizama. Alisema hilo na kuinuka akarudi ofisini kwake. Sitaruhusu Nana amchukue Bieba kutoka kwangu kamwe. Alikula kiapo hicho Saliha na kutizama namna jinsi Bob alivyokuwa ameshikwa na hasira na yeye, na aliona huyu ndo wa kwanza naye. Upande wa pili wa simulizi. Bob, hivi unajijua kwamba ni mzuri? Aliuliza Saliha wakati ambao Bob alikuwa akipata juisi yake kwenye kivuli cha mti. Najua. Hapana, hujui. Yaani ni mzuri kuliko mwanamke yeyote yule kwenye ile ofisi yenu. Alafu najua kuna siku nilikuona ukikatika balaa. Madam Saliha bana. Na sikutani. Yaani unajua kukatika sana, trust me, ofisi nzima hii hamna mwenye kiuno kilaini kama chako. Hata na mwenye hakuwezi. Asitaki kusikia jina la huyo mchawi. Yaani siku ile ningeliacha tu life na pumu yake. Ana pumu? Akauliza Saliha kwa mshangao. Ndio, alijibu Bob. Ila tuachane na hiyo. Hivi unamuonaje Bieba? Unamaanisha nini? Naona namna jinsi unavyompenda. Alafu unajua Bieba ni kijana wa Kimarekani. Kwa hiyo hakushangai kabisa. Una maana gani? Mnamaanisha Marekani mambo ya jinsia moja ni sawa kabisa, na Bieba alikuwa huko. Kama unampenda unapaswa kuonyesha hisia zako na sio kumwachia tu huyo Nana. Mbona sikuelewi? Akajibu Bob akiwa anakaa vizuri na kuacha kunywa juisi yake. Bieba ni shemeji yangu, naamini mimi nikikwambia kwamba una nafasi ya kuwa na Bieba kimapenzi. Bobuliski alitabasamu na kuweka juisi yake chini kisha akamshika kwa mikono miwili Saliha. Ehe. Unapaswa kulipigania penzi lako na sio kumwachia huyo mshamba asiyeweza hata kuvaa nguo vizuri, na kama uko serious na shemeji yangu na unaniahidi kuto kumuumiza, basi nitakupa mbinu za kumpata. Alisema hilo Saliha na kuona kabisa anachokitaka tayari kimeshafanikiwa. Na kuahidi sitafanya kosa hata kidogo. Kitu cha kwanza, pata mchoro na design. Kwa nini? Kwa sababu Bieba hapendi mtu mzembe. Mfanye aonekanike mzembe kwa kila anachokifanya na kuhakikishia Bieba ataanza kukuona kwamba ni wa maana sana. Na hiyo ni kazi rahisi sana kwangu. Niamini mimi. Alijibu Obliski akiwa na tabasamu. Na kuamini naamini hichi kimtu kilichokuja juzi hapa hakiwezi kabisa kuwa juu ya sisi sote. Saliha alimshika mkono na kumuonesha ishara ya kuwa wako pamoja. Upande mwingine wa simulizi, Bieba aliingia ofisini na kugonga meza ya Nana. Njoo ofisini kwangu. Aliingia ndani na Nana alimtazama kisha akawa ameinuka na kumfuata. Ndio inakwambia kiutani utani hivi hivi utashangaa tunaanza kumuita madam huyu bi mkosi kama ilivyokuwa kwa Saliha, na tuko hapa pa shogangu, sio mimi wala wewe hapa mwenye yote ya kueleweka hapa. Sema wewe shogangu, mimi kuna vitu sivielewi ujue. Au sisi nyota zetu zimefukiwa makaburini? Nimeshakwambia mara nyingi sana Doi. Tukajitazame kwa waganga, unasema kwamba eti ushirikina. Hayo ona sasa wanaoenda kujitazama mambo yanavyonyoka. Sema kweli, ila waganga wenyewe ndo unaona mabango barabarani au wale matapeli bana, wewe tafuta waganga wa kueleweka, alisita Doi. Mbona hujaona sketch zako? Aliuliza Bieba. Hujaniambia hivyo. Haya, kalete nione ulichokifanya mpaka sasa. Na akaondoka na kurudi akiwa na karatasi kadhaa hivi mikononi mwake. Akamuonyesha. Kaa, nitachukua muda kuzipita kidogo. Nana aliketi na kumtazama Bieba akiwa anasubiri majibu ya kile alichokuwa amekifanya. Umeenda kupata lunch wewe? Hapana, nitaenda tu, alijibu Nana. Bieba alitoa kimfuko na kuweka mezani. Endelea kula wakati nikiwa napitia pitia hicho ulichokileta hapa. Nitaenda kula bosi. Bosi? Akauliza Bieba akiwa anamtazama Nana. Ndio, wewe ni bosi wangu. Sawa sekretari Nana.
Alijibu Bieba na kuongezea, ila ukumbuke tu hutotoka hapa kama hautakula nilichokupatia. Bobu alirudi na kumwona Nana akiwa yuko ofisini kwa Bieba. Alivuta mdomo wake kweli kweli huku akiwa anapandisha na kushusha hasira zake. Nitakuonyesha uweze kabisa kumchukua Bieba kutoka kwangu. Bobu huyo. Lo. Alitoka na kurudi muda ule ule. Nana aliita kwa tabasamu pana na kuzama ndani ya ofisi ya Bieba. Oh, kumbe unakula. Sikukuona sehemu ya kula nikahisi kwamba utakuwa hujala, so nikakubebea chakula. Asante, alijibu Nana akiwa anamuonyesha kwamba ana kitu mkononi mwake chakula. Basi itabidi ule vitu vyote rafiki yangu. Au Mr. Handsome unasemaje? Akauliza Bob Liski huku akiwa anamchekea Bieba. Ni sawa, maana hata hayo pia maepo anayokula sio chakula cha maana, alijibu Bieba. Umesikia Mr. Handsome kasema ule. Bieba alimpatia ule mfuko na kubusu shavuni kisha akaondoka zake. Bieba aliinua macho yake na kumtizama akamuuliza Nana, rafiki yako? Ndio. Yaani umekosa marafiki wa kuweka hadi ukaweka urafiki na mashoga? Au umeona ofisi nzima hakuna anayenipenda hata mmoja, Bobu pekee ndo mwenye roho ya upendo juu yangu. Bieba akamtazama bila kumjibu kitu na kurudisha macho yake tu kwenye makaratasi aliyokuwa amechora Nana. Akazidi kupitia pitia tu. Unajua huku juu waga unafanya vizuri, shida ni chini ndo umaliziaje kwa nini labda? Alihoji Bieba. Chini kuna nipaga wakati mgumu sana kumalizia na napenda nikae nikiwa nimetulia kabisa tulimalizie. Ah, ni vizuri pia, alijibu Bieba. Ila michoro yako yote miwili kwangu imekuwa plain sana. Hebu tafuta kitu cha maana ambacho atavaa atakaye host siku hiyo. Tena mimi na mawazo yangu haya nilikuwa nimependekeza anaye host asiwe mmoja tena, wawe ni wawili. Wanawake wawili. Naona kama vile haitavutia, bora abaki mmoja tu. Wapi nimesema wanawake mimi? Mimi si mwanaume na mwanamke, si ndio? Yeah, hata wafungue tu kwa dansi fulani hivi ya taratibu kabisa, unaonaje hilo swala? Ya wazo zuri. Sasa hapo nataka nguo zao mbili. Ya kudensi alafu ya kupresent sasa kama ma hostess. Nimekuelewa bosi. Nashukuru sekretari wangu Nana. Nisikuchukulie muda wako sana, unaweza ukaenda ili kuendelea na kazi yako. Ila make sure unakula chakula ndio ufanye kazi. Sawa, alijibu Nana akitabasamu na kupokea karatasi zake na kutokea kwa Bieba kama ameinuka. Nana aliita Bieba akiwa anamstopisha Nana aliyekuwa amefika mlangoni. Yes boss. Wewe ni mrembo sana. Nana alibaki akiwa ameganda tu akiwa anamshangaa Bieba aliyekuwa ameachia tabasamu. Asante, alijibu kwa sauti ya upole tena baada ya sekunde 10 kupita na kutoka nje ya ile ofisi. Aligeuka nyuma na kutizama ofisi ile aliyoko ndani Bieba. Alienda kuketi na Bobu alikuwa akimtizama kwa macho makali kweli kweli. Alipoketi Nana na kumtizama Bobu, Bobu Riski alijenga tabasamu na kuinuka haraka haraka akimfuata. Vipi, amekwambia nini? Hamna, ni kazi tu na amenisisitiza nimalize kwa haraka sana. Oh, nilizani kama amekwambia anakupenda. Bobu aliita Nana akiwa anamtizama kwa mshangao. Yeah, anaonekana kama anakupenda hivi. Natumaini mimi ndo nitakuwa ni mtu wa mwisho wa kupendwa na Bieba. Unamaanisha kwamba kama nitabaki mimi na wewe Bieba atanipenda mimi? Alihoji Bobu Riski. Alicheka Nana na kumjibu kwa utani. Ndio. Yaani mimi siingii kwako hata kwa sekunde ujue. Bobu alitabasamu na kumwambia, nafurahi kwa kuwa unatambua ukweli. Aliondoka na kurudi kwenye kiti chake akiwa amejawa na furaha kweli kweli. Hawa ushoga wameuanza lini hawa? Aliuliza Doi. Na mimi ndo nashangaa hapa. Yaani hapa ndani wewe na mimi ndo tunaonekana kama ni mashetani nakwambia. Hii naenda kumwambia Madam Saleh. Doi mwandishi wa habari wa kujitegemea aliinuka ili kupeleka umbea wake sehemu husika. Upande mwingine wa simulizi, kaniitia Nana, aliagiza Brown. Sawa, alijibu sekretari wake na kutoka. Nana, bosi Brown anakuita. Mimi? Akauliza Nana akiwa anashangaa. Ndio. Sawa, nakuja, alijibu Nana, na Bobu alikuwa akimtizama tu chini kwa chini. Aliinuka na kutoka pale ofisini. Mchawi mkubwa wewe, alisema hilo Bobu na kumtizama kwa hasira Nana, na Kulu aliona hilo. Vipi mwenzetu, mbona unamtizama shogako kwa hasira hivyo? Nyamaza, alifoka kwa sauti kubwa hadi kumshtua Kulu ambaye alikuwa ameshika karatasi lake na kuendelea na kazi zake. Upande mwingine wa simulizi. Nini? Bobu anampenda Bieba? Ni uchafu gani huo? Alihoji Doi. Mwache huyo Nana ataonyeshwa kazi. Naamini Bobu anamtosha, yani baki kimya tu kama utambui chochote kinachoendelea. Mwache amfanyie adui yake rafiki yake, atakutana nacho huko mbele kwa mbele. Lakini natisha ise. Yaani Bieba atawezaje kuwa na Bobu huyo mwanamume mwenzake?
Bobu amelitolea wapi wazo la kijinga namna hiyo? Amelitolea kwangu, alijibu Salia na Doi aliguna. Amina enda, kisha kaga na kuondoka zake. Upande mwingine wa simulizi, umeniita Bosi Brown. Kaa pale. Nana alienda kaketi na kumtizama Brown alikuwa ameinama akabeba kitu chini ya meza na kumfuata pale alipo. Ulikuwa ni mfuko ule ule ambao Bieba alikuwa amempatia awali. Sijakuona kula wakati wa kula, hivyo nikasema nikubebee kidogo kitu uje ule. Asante, la Beba alikuwa ameleta kitu cha kula. Beba? Akauliza Brown. Ndio Beba. Kwa hiyo Beba unamuita Beba alafu mimi ndo naita Bosi Brown, si ndio? Hapana, nilikuwa namaanisha Bosi Beba. Lakini sio ulivyosema awali Nana. Alijibu Brown tena kwa sauti ya hasira sana. Nana aliinua macho yake na kumtizama. Brown alitoa pumzi yake nje na kuzungumza kwa sauti ya chini. Nana, Beba hawezi kuwa mtu mzuri kwako. Namfahamu mimi, yule ni mdogo wangu, mimi jamani. Lakini hakuna chochote kinachoendelea baina yetu. Kipo Nana. Kipo. Imagine umeshaanza kumuita Beba na mimi unaniita Boss Brown. Ina maana umeshanisahau mapema hivyo Nana? Au mapenzi yako juu yangu hayakuwa ya kweli? Nana akamtazama Brown kwa kumshangaa kisha akamezea maneno aliyotaka kuyasema juu yake. Tafadhali kama hamna kingine naomba niondoke. Umeshammiss tayari si ndio? Akauliza Brown. Salia aliingia pale bila hata kubisha hodi na hiyo ilimpa uhuru Nana kuinuka pale na kuondoka. Amefuata nini hapa? Alihoji Salia. Hilo swali nikuulize, umefuata nini hapa? Mimi ni mkeo Brown, hupaswi kabisa kuuliza swali kama hilo. Nitakuuliza kwa sababu hapa ni ofisini na sio nyumbani kwetu. Umefuata nini hapa ofisini kwangu? Salia alimtizama Brown na aliona kabisa ameshabadilika hadi masikio yake na kuwa mekundu kama nyanya. Nimekuja kuletea sketch ya nguo ambazo nitapresent siku ya. Mpelekee mchumba wako Beba, ndo ambaye anahusika na hii event iliyoko mbele yetu. Mchumba wangu? Akauliza Salia. Ndio, au sio mchumba wako tena? Hivi Brown, mbona kama vile hasira za huyo mchepuko wako unataka kunipa mimi? Toka ofisini kwangu Salia sasa hivi. Brown alikaza macho yake kweli na kumfanya Salia aondoke bila kusema lolote. Alielekea ofisini kwa Bieba moja kwa moja na kuwapita wote bila kusema neno. Alitupa faili lake mezani kwa Bieba. Bieba aliinua macho yake na kumtizama kisha akatizama faili alilokuwa ametupiwa mezani alafu akarudia tena kumtizama akisubiria maelezo kutoka kwake. Lakini Salia alibaki kimya tu akiwa ameifunga mikono yake kwa hasira. Vipi, unahitaji maji? Ya nini? Akauliza Salia. Kutuliza hasira zako au unataka nikukumbatie ili utulize hasira zako kama nilivyokuwa nikikufanyia tulipokuwa tuko wapenzi? Salia baki akiwa anamtizama tu Bieba na kushindwa kusema jambo. Haya, faili la nini ile? Nimeleta sketch za design za nguo kwa ajili ya event ya mwezi huu. Sawa, nitakagua kisha nitakujulisha. Nimeomba nafasi Nana ya yeye andae. Ndio. Ndio, akauliza Salia kwa mshangao. Ndio, kuna tatizo kwani? Unaulizaje kama kuna tatizo? Ina maana kwamba wewe huoni tatizo? Tatizo gani sasa? Akauliza tena Bieba akiwa anamtizama kwa kuto kutambua tatizo ni kitu gani. Sawa, endelea tu kuigiza kama unielewi. Ila Bieba, unawezaje kumruhusu huyo mwanamke awe mshindani wangu mimi? Salia, hebu weka pembeni ya mashindano yako ya kimwanamke hayo. Hapa ni kwenye kampuni na tunahitaji lililo bora, na sio wewe na Nana tu ndio mtajumuika na hilo. Bobu, Kuro na Doto pia wote nimewapa kazi hiyo hiyo ulionayo wewe na Nana. Unasemaje wewe? Yaani umeanza kunilinganisha kipaji changu na hao wake na Doi. Huoni kwamba unanishushia heshima? Salia, sasa hivi ni vyema kama ukanionyesha kwa wakati huu kwamba wewe huna Salia, sasa hivi ni vyema ukanionyesha kwa wakati huu kwamba wewe huna mshindani kati yao wote. Na nikwambie tu jambo hili litakuwa ni fair kwa kila mtu. Sitampendelea yote yule. Oh, kweli kwamba hutampendelea yote hata haka kamdoli kako kapya? Ndio, hata hako kamdoli kangu kapya, alijibu Bieba. Salia kaondoka kwa hasira na kumwacha Bieba ofisini kwake. Alisimama na kumtizama Doi na Kulwa waliokuwa wako busy na karatasi mkononi mwao, na ndivyo ilivyokuwa kwa Bobo pia. Alimkazia macho Nana ambaye alikuwa busy akiandaa zake mchoro mwingine. Alitoka kabisa nje na kuelekea ofisini kwake. Nana aliinua macho yake sasa na kutizama mlango aliokuwa ametokea. Upande mwingine wa simulizi, umeshampata mwanamke? Alihoji Bi Evelyn akiwa anazungumza na mtu fulani hivi kwenye simu. Hapana, bado nazidi kumtafuta. Bi Evelyn, unajua alikuwa akikutana naye kwa siri sana katika hoteli ambayo inaficha sana taarifa za wateja wake. Ni zaidi ya miaka mitatu sasa hivi bado jibu lako ni lile lile. Kama unaona hii kazi ni ngumu kwako, niambie mapema, acha kuniambia masuala ya hoteli inaficha taarifa, maana kila siku maneno yako ni hayo hayo. Bi Evelyn, nataka nikwambie tu nipo karibu na ukweli, hivyo vumilia kidogo. Sawa, na vipi kuhusu mwanamke aliyegombanisha vijana wangu?
Bi Evelyn, hiyo umeniambia siku mbili zilizopita na tukio hilo lilitokea miaka ya nyuma sana. Lazima itanichukua muda mrefu kidogo kuweza kupata mahali pa kuanzia. Basi sawa, ila nakuambia tena, siku ukimjua huyo mwanamke sitaki umfanye chochote kile mpaka mimi nitakapokuwa hapo. Usijali Bi Evelyn, wewe ndiye bosi wangu, kwa hiyo nitafanya utakacho. Bi Evelyn alikata simu yake na kijana yule alitabasamu akageukia kitandani kwake huku akiwa kifua wazi. Anasemaje bibi kikongwe? Aliuliza Sali ambaye alikuwa kitandani kwa mwanaume huyo wanayemuita William. Bado anataka kukufahamu mchepuko wa mume wake. Na pia mwanamke aliyewagombanisha vijana wake. Alijibu William akiwa anambusu Saliha. Wewe mwanamke ni hatari kama nyoka. Hivi umewezaje kulala na wanaume wa familia moja? Yaani baba na watoto wake. Hata wangelikuwa na babu yao pia ningelala na huyo pia. Alijisifia ujinga Saliha. Na namna ulivyomfanya Brown akanyamaza ndo sijaelewa elewa hadi leo yani. Brown alinikuta na babake na Bieba alishanitambulisha kwake kama mpenzi wake. Hivyo kwa kulinda heshima ya babake nikamwambia babake aondoke na mimi niachane na Bieba. Hivyo kwa kulinda heshima ya babake nikamwambia babake aondoke na mimi niachane na Bieba. Nilikubali tu pale ili kupoza mambo, ila alipokuwa akinywa mipombe yake nilimpa mhudumu kidonge chetu kile na alienda kumwekea. Alipokuja kuzinduka ni mimi nilikuwa nipo naye kitandani. Alikasirika sana ujue, ila nilimwambia kwamba sitaachana na Bieba kama vipi anioe, akakubali. Brown anampenda sana mdogo wake Bieba. Asingeacha Bieba alale na mwanamke mchafu kama mimi, hivyo akaona mimi tu ndo niwe wake. Lakini angeweza kumwambia Bieba na asala ingelikuwa kwako. Akamwe Brown hawezi kumwambia mamake wala mdogo wake uchafu wangu. Hataki waumie kwa namna yote ile, niamini mimi. Hivyo ni vizuri pia kwa sababu atafanikisha jambo liloweza kukupeleka kwenye ile nyumba, na usisahau mimi ndo mwanaume wako. Inafahamika hilo William. William na Saliha walianza kula burudani na William alimuuliza, utaondoka saa ngapi? Hakuna anayejali kuhusu mimi William. Nimemaliza ile lisali moja na hakuna hata simu iliyoita. Nimefurahi kusikia hivyo, alijibu William, na waliendelea na mambo yao sasa. Upande mwingine wa simulizi, vipi uende nyumbani wewe? Akauliza Bieba akiwa anatoka ofisini kwake na kumkuta Nana akiwa anafanya kazi tu. Namalizia hapa Bieba. Napenda unavyoniita. Alizungumza hilo Bieba na Nana aliinua macho yake na kumtazama kisha akasema, namaanisha bosi Bieba. Ni sawa sekretari Nana, alijibu Bieba na kuvuta kiti kisha akawa karibu na Nana. Nana alisogea nyuma kidogo kwani alimsogelea kwa karibu sana. Bieba kabaki akiwa anamtizama tu, hali iliyokuwa imemnyima confidence Nana ya kuendelea na kazi yake. Mimi ukinitizama siwezi kufanya chochote kile. Unaweza kwenda? Hapana, kwa sababu bila kukutizama siwezi kulala kabisa usiku. Nana akatabasamu kwani alijua kabisa anadanganywa. Umetabasamu kikejeli fulani hivi kwamba uniamini au? Ah, niliacha kuamini wanaume siku kako alivyonikataa mbele za watu, alijibu Nana. Huyo sio mwanaume ujue. Ni mpumbavu mmoja hivi mwenye jinsia ya kiume. Nana akacheka na kuweka kalamu yake chini akitaka kupiga story sasa zinoge. Na wewe ndio mwanaume sasa bwana Justin Bieber. Acha ukorofi wewe. Mimi sio Justin Bieber. Ni Bieber Bernard Benjamin. Kwa nini mna mabibi mengi hivyo? Sielewi hata, si unajua unapewa jina bila hata kushirikishwa na wazazi wako. Unanifurahisha wewe. Sasa ungewezaje kushirikishwa wakati ulikuwa ni mchanga kiivo? Au ungeniita tu mtoto asubiri nikuwe ndo tujadiliane kuhusu hilo jina langu. Wewe unachekesha kweli wewe. Biba alibaki akiwa anatizama tabasamu la Nana na Nana aliacha kucheka kisha akamuuliza, vipi? Hivi unajua nakupenda kweli? Ah, sijui, sitaki kujua na siwezi kumwamini mwanaume yeyote yule duniani. Biba akamshika mkono Nana. Namaanisha ninachokisema. Akamwona mpango wa kumlipizia kisasi Brown kwa kupitia mimi. Utapoteza muda wako Bieba. Yaani mimi hisia na mwanaume yeyote yule unless nitakuchezea tu na kukuacha. Napenda kuchezewa sana mwenzako ese. Vipi kanichezea leo? Uko tayari? Akauliza Nana. Yeah. Namaanisha Bieba. Namaanisha pia Nana. Vipi unaenda kunichezea wapi, kwangu au kwako? Alihoji Bieba. Na baadaye wote wawili wakaonekanika kitandani kwa Nana wakibanjuana. Upande mwingine wa simulizi, yaani mkeo mpaka saa 3 usiku hajaja na wewe unakula tu hapa. Brown alimtizama mama yake na kumuuliza, unataka hiki chakula nile au nikiache? Sorry, lakini nimeuliza tu, kazini mnatoka saa 12 mpaka sasa hivi mkeo hajaja na hujauliza chochote kile, ni kosa mwanangu.
Jamani sasa hizi aliingia ndani Saliha. Oh binti yangu, yani nilikuwa nakuuliza sasa hivi hapa kwa mmeo. Mama, nilibana na kazi kweli kweli, si unajua event si tumebaki wiki tatu tukasoro. Ila mbona kama sikukuona kazini maana ndo nilikuwa niko huko. Saliha aliganda kidogo kisha kama jichekesha na kusema yasa, nilienda kwenye duka letu la vitambaa kule kwa ajili ya kuona kitambaa gani kitakuwa poa. Nilikuwa huko pia lakini sikukuona. Ulifika? Akauliza Saliha. Ndio. Mama, una haja gani ya kumuuliza maswali mtu ambaye anakujibu uongo na wewe? Akauliza Brown. Brown, unamaanisha nini mume wangu? Nimeshiba jamani, alijibu Brown na kuamka akiondoka zake mezani. Saliha aligeuka na kumtizama kwa kejeli hadi alipokuwa ameishilia chumbani kwao, akamgeukia mama mkwe wake. Ulikuwa wapi Saliha? Mama, aliita Saliha akijaribu kutafuta uongo mwingine. Hakuna mwanamke ninayemchukia katika maisha yangu kama msaliti. Siku nikigundua unamsaliti kijana wangu, nitahakikisha hutanisahau katika maisha yako. Alisema hilo Bi Everine na akiwa hana sura hata ya utani kabisa usoni mwake. Mama, kwa nini nafikiria hivyo? Alijisalia kana mshika mkono na kuanza kutafuta uongo mwingine. Nana aliingia uani kwake na kufumba macho yake huku akiwa anajitizama kwenye kioo kidogo. Nimefanya nini mimi? Kwa nini nimefanya hivyo? Ni kwa ajili ya kumkomoa Brown au ni nini sasa? Beba atanionaje? Nimejirahisisha sana kwake wallahi. Nana alibaki anajisikitikia tu alichokuwa amekifanya, na wakati huo Bieba alikuwa macho kitandani akitabasamu kwani alikuwa akimuona anachokifanya uani. Aliinuka kutoka kitandani na kuvaa nguo zake kisha akawa ameondoka na kwenda kwake. Nana alitoka uani baada ya nusu saa na hakumkuta Bieba pale kitandani zaidi ya ujumbe wa nimeondoka. Ameondoka? Mbona hajaniaga? Aliuliza Nana na kuweka kile kikaratasi chini kisha kaanza kwa kuvuta shuka lililokuwa liko kitandani na kulipeleka uani kwenda kuliloweka usiku ule. Bieba alikuwa amesimama kama kawaida yake kwenye kibaraza chake na kumtizama. Nana alitoka uani na kutandika shuka jingine na kujitupa zake kitandani. Bieba alisimama pale kwa nusu saa zaidi na kisha Nana amelala, aliingia sasa ndani akafunga mlango wake na upande ule wa kuingia bafuni kwa ajili ya kuoga na hapo naye alilala. Palipambazuka asubuhi na Nana aliwahi kutoka kwake kweli kweli akiwahi taksi aliyokuwa amekodisha kwani hakutaka kabisa kukutana na Bieba kwa siku hiyo. Vipi, kuna mahali unawahi? Akauliza Bieba, naye alikuwa ameingia ndani ya taksi ile na alikuwa ameshaamka mapema sana akiwa anafanya mazoezi huku akitazama chumba cha Nana, na alishangaa kwa nini leo ameamka mapema hivyo, na hapo akagundua Nana anataka kumkimbia na kuona haya kwa kile alichokuwa amekifanya jana usiku. Oh, Bieba, aliita Nana akiwa anajifanya anashangaa kumuona. Yes. Nimeamka leo mapema kwa sababu nataka nikaanze kushona nguo. Oh, vizuri sana. Oh, vizuri sana. Nitakusaidia kwenda kuchagua vitambaa. Hope utaniruhusu. Ndio. Alijibu Nana akijichekesha na kugeukia upande mwingine. Aibu gani jamani? Alalamika mwenyewe na kugeuka upande aliopo Bieba kisha akamchekea. Bieba alitabasamu akimtizama Nana kiaina fulani hivi. Nana alitazama mbele na kukaa akitulia. Upande mwingine wa simulizi. Jana ulimaanisha nini ulipokuwa unamwambia mama kwamba mimi ni mwongo? Brown alimtazama Saliha pasina kumjibu na wakati huo walikuwa wako mezani wakipata kifungua kinywa. Brown, hivi kwa nini unanihukumu kwa matukio yale yale ya zamani? Brown bado hakumjibu kitu kabisa. Brown, nazungumza na wewe, akasisitiza Saliha. Hebu niache basi, unataka nini wewe? Kuna nini tena asubuhi asubuhi? Akauliza Bi Everine. Hamna mama. Alidakia Saliha juu kwa juu na kutabasamu. Ni kuongezea juisi kidogo mume wangu. Brown alimtizama pasina kumjibu kabisa kisha kaendelea zake kula. Ila mwanangu unagubu wewe. Yaani unaulizwa vizuri lakini kimya kama vile hujasikia jamani. Brown aliinuka na kuacha kifungua kinywa mezani. We Brown, jana usiku ulifanya hivi hivi? Unataka kupata madonda ya tumbo? Akauliza Bi Everine na Brown hakumjibu chochote kile zaidi ya kuingia chumbani kwake. Upande mwingine wa simulizi. Nitalipia mimi. Alizungumza Bieba akiwa anatoa wallet yake na Nana alijibu sawa. Kisha akarudisha pochi yake na kutaka kuanza safari. Subiri usiende mahali sasa. Nana alisimama na kuanza kutizama watu wachache ambao walikuwa wameshaanza kuingia kwenye kampuni. Bieba alitoa kitambaa chake mfukoni na kukisokota vizuri kisha kama amemsogelea Nana na kupeleka mkono wake shingoni, akasogeza kola yake iliyokuwa fupi. Unataka kufanyaje? Nikufunike na vibaiti yangu hapa. Alijibu Bieba na Nana aliweka mkono shingoni mwake. Toa bana kama mkono kako. Inaonekana? Toa basi mkono. Nana alitoa taratibu na Bieba kama amemfunga kitambaa kile vizuri shingoni. Uko sawa sasa. Alisema hilo Bieba na Nana alijishika pale pale kumefungwa kitambaa. Asante. Unapaswa kunisaidia mimi hapa. Unapaswa kunisaidia mimi. Baadaye nitakwambia twende ndani. Bieba aliweka mkono wake mfukoni akitangulia huku Nana akiwa ametoa mkono wake akiamini Bieba alitaka kumshika mkono.
Akarudisha mkono wake chini na kumfuata Beba nyuma akiwa ameishilia kushikia tu pochi yake kwa mikono miwili. Upande mwingine wa simulizi, Brown alifika kwenye kampuni na alipokuwa akipita alitupia macho yake kwenye ofisi yao anayofanyia kazi Nana. Alitabasamu alipomwona Nana akifanya kazi zake asubuhi ile, na alipotaka kusogeza hatua zake kwenda kumsalimia alimuona Bieba ofisini kwake akiwa yuko busy anamtizama Nana kwa tabasamu pana sana. Alishia kuwatizama tu na kuondoka akienda ofisini kwake. Za asubuhi jamani, alisalimia Bobu aliyefika pale na kumbusu Nana shavuni kama vile mashoga kindakindaki. Salama vipi, umeamkaje? Salama kabisa. Nataka nikuonyeshe mchoro wangu, yani sijalala usiku kucha nilikuwa nikidesign. Alizungumza leo Bobu na kutoa mchoro akamuonyesha Nana. Nana alitazama kwa mshangao kidogo, kwani ni mchoro ule ule ambao jana tu aliukamilisha. Una uonaje? Akauliza Bobu. Vizuri, umedesign vizuri sana, alijibu Nana akitabasamu. Yaani na nimeona ni mzuri, nataka nikamuoneshe Mr. Handsome. Bobu alitabasamu kinafiki na kwenda ndani kwa Bieba. Good morning Mr. Handsome. Alisalimia na yeye Bieba. Yaani sijalala kabisa usiku kucha, embo ona na jinsi macho yangu yalivyo. Pole sana Bobu. Asante. Alijibu Bobu na kutoa mchoro akimuonyesha Bieba aliyekuwa ameushangaa na kumtizama Nana ambaye alikuwa amempa ishara aseme chochote kile. Alimtazama Bobu Liski ambaye alikuwa akisubiri majibu kutoka kwake. Umefanya vizuri sana, nimeupenda, unaweza kwenda kuushona sasa. Wow, asante Mr. Handsome. Yaani nilijua tu kwa mchoro huu lazima unipe nafasi, asante sana. Alijibu Bobu na kutoka akiwa na furaha akamfuata Nana na kumuonyesha ule mchoro. Mr. Handsome amenikubalia na kuniambia kwamba nianze kushona. Jamani, hongera. Asante. Ngoja basi niende nikaonyeshe na wengine design yangu. Sawa, alijibu Nana kitabasamu na Bobu alimbusu akatoka mbio mbio. Bieba akamuita Nana ofisini kwake kwa ishara ya mkono wake mmoja. Nana kainuka na kwenda. Ile design imefanana na yako. Yaani ni vitu vichache ndio vimebadilika pale. Najua, lakini hujamsikia Bobu alivyosema. Usiku kucha amekuwa akiandaa. Haiwezi kufanana namna hiyo bwana. Kuna kitu pale. Angelikuwa ni Doi au Kura ningesema kwamba ameniibia, lakini ni Bobu, hawezi kabisa kufanya hivyo. Bieba kabaki akimtizama tu. Bado nina michoro mingine miwili nitaiandaa tu hii. Sawa, kama ndo nataka hivyo, alisema Bieba. Asante. Nana alita Bieba. Abe, usimwamini sana wewe shoga, kama ameweza kuchukua design yako na kujifanya amedesign yeye, basi anaweza kufanyia vitu vingine vya hatari sana. Bobuliski hana shida, niamini mimi. Hapana, sitaki, alijibu Bieba. Hutaki? Kuwa makini naye. Na ninamaanisha ile sawa? Sawa, asante kwa kujali, alijibu Nana na kuondoka zake. Bieba kabaki anamtizama kwa nyuma na hapo alimuita Nana. Abe, umependeza. Asante, alijibu Nana na kuondoka zake. Alifika mahala pale na kutoa mchoro wake ambao umefanana sana na ule aliokuwa ameonyeshwa na Bobu. Aliufinyanga finyanga na kuutupia kwenye dustbin kwa kivuta pumzi nzito kweli kweli. Bieba akamtizama na kujua kabisa hilo limemuumiza Nana. Alishika karatasi na kuchonga penseli kisha naye moja kwa moja alianza kudraft mchoro. Upande mwingine wa simulizi, baadaye kidogo Doi alikuja ofisini na hapakuwa na yote yule kabisa. Aliona karatasi lilokuwa limevilingishwa na likiwa liko ndani ya dustbin na alilichukua kisha kalifungua. Huu mchoro mbona uko vizuri hivi, kwa nini sasa mtu ameutupa? Hapana, na hakikisha hatoka uokote tena, huu utakuwa ni mchoro wangu. Alijiambia hivyo Doi na kwenda na ule ule mchoro kwenye meza yake. Upande mwingine wa simulizi, kwa nini umekuja? Aliuliza Nana. Unaniuliza kama bosi Bieba au kama Bieba? Alioji Bieba aliyekuwa nyuma ya Nana ambaye alikuwa anachagua vitambaa kwa ajili ya michoro yake miwili iliyobakia. Nana alimtizama tu na kutabasamu. Hapo itakuwa nauliza kama Bieba, na kama ndo hivyo basi najibu kama ifuatavyo. Alizungumza Bieba na kubaki kimya. Nana kabaki akiwa anamtizama tu na Bieba katabasamu kisha akamwambia, natamani kuone kila saa, ndo maana nipo hapa nyuma yako kila mahali. Nana alicheka tu kwa kuachia tabasamu bila kutoa sauti. Okay Bieba. Walianza kutembea na Bieba alimuuliza, unachagua nguo ya mshono upi? Nana alitoa simu yake na kumuonyeshea. Kama ni huu basi unapaswa kupata kitambaa cha silk chenye rangi ya gold, alafu kwa upande wa stone sasa ziwe za Tanzanite. Unaonaje hilo? Nana aliifikiria kwa sekunde kadhaa na kumjibu, ya, ni sawa, good boy. Nana, kwa kuwa nimekuwa good boy, ukanichezee tena basi na leo usiku. Nana alitoa macho kuelekea akishangaa na Bieba alimpandishia nyusi zake juu. Alikuwa kwa aibu na kugeukia vitambaa. Nana alita Bieba kwa madeko akiwa yuko nyuma yake na kuegemea bega lake moja. Nana aliondoka pale na Bieba alitabasamu kisha akamfuata.
Vitambaa vilisogezwa pale walipo na ilitokea sura iliyovuta mdomo wake kuonyesha wazi amekasirishwa na maneno yaliyokuwa yakiongelewa na watu hao wawili. Bobuliski alibaki akimtazama Nana kwa hasira ambaye hakujua kabisa hilo. Alikuwa amekunja mikono yake kuwatizama. Saleh aliguna na kuanza kumtazama Nana juu mpaka chini. Yaani kweli umeishiwa wewe. Kwa hiyo umeona mwanamke bora kunireplace naye ni huyu Bimkosi. Nana aligeuka akiwa anamtazama Bieba kwa mshangao. Oh, haukufahamu kwamba alikuwa ni mpenzi wangu kabla ya kakake kuwa mume wangu? So sad. Bieba alibaki mtazama tu kwa macho ya kiaina na Saleh aliendelea. Ila sio mbaya, ni mzuri kidogo. Kwa hiyo unaweza kumchezea tutakavyo, ila najua moyo wako uko kwangu mimi kwa sababu mimi ndo mwanamke wako wa kwanza. Mimi ndo nilikufundisha mapenzi, ni mimi huwezi kabisa kunisahau kama katika maisha yako. Saleh alizidi kubwabwaja na sio Nana wala Bieba aliyekuwa amemjibu chochote kile. Okay, uwe na siku njema Bimkosi. Kama kuna mahali utakwama kuhusu Bieba njoo na uniulizie mimi kwa sababu nafahamu vingi sana kumuhusu. Saleh alimbusu Bieba kwa mbali na kuondoka akiwaacha. Na Bieba kila mtu alibaki akiwa amesimama vile vile, yani kama vile alikuwa amepigwa na shoti. Nana ndo alijisikia vibaya. Wanaume wote ambao amewahi kuwapenda basi walishampenda mwanamke mwingine mmoja kabla yake. Alishaanza kujihisi kumpenda Bieba japo hakuelewa kama anampenda au analipizia kisasi kwa Brown. Bieba aligeuka na kuondoka pale pale akitoka nje ambako Saliha naye alikuwa ameelekea huko. Na vimachozi tu ndo vilikuwa vinaishia kumlenga lenga, na hilo lilimfurahisha Bobuliski japo alikuwa kwa mbali na hakusikia maongezi yao yote yale. Akamfuata Nana. Kuna nini? Hamna kitu. Alijibu Nana kinyonge na machozi yakimdondoka aligeuka upande mwingine. Nana, kuna kitu bwana, kwa nini unalia? Hamna, alisisitiza Nana na kuondoka zake akitoka pale. Bobuliski alitabasamu akimtazama kwa nyuma na aliamua kumfuata. Upande mwingine wa simulizi, kunywa haitakutuliza. Bobuliski alimpeleka hadi nje ya mgahawa ambao hupata wote chakula na hapo alimpatia maji ya baridi. Nana alianywa. Niambie kuna nini? Akauliza, na Bobu alitaka kujua kiliongelewa kitu gani na Sali hadi kumfanya Bieba aondoke akiwa hana furaha usoni mwake, huku Nana akidondosha machozi tu japo kwa uchache. Hamna kitu Bobu. Nana, nilikuona ukiwa unalia, huwezi kabisa kusema hamna kitu. Sikuwa nalia, kuna mdudu tu alikuwa ameniingia machoni pangu. Alijibu Nana akiwa hamtizami kabisa Bobu machoni, kwani angemtizama angegundua kiasi gani Bobu alikuwa anakasirishwa na jibu lake la hamna. Sawa, kama unahisi hatuna urafiki wa wewe kuniambia kitu gani kinakusibu. Nana aliinua macho yake na kumshika mkono Bobuliski. Nashukuru kwa kujali, ila hakuna chochote kile, niamini mimi. Bobuliski aliweka tabasamu feki na kumshika mkono wake kwa juu. Nataka ujue ukiwa na tatizo lolote lile, yupo mtu wa kukusikiliza na kukusaidia, haupo mwenyewe hapa, sawa? Asante sana, kiukweli nilihitaji maneno ya faraja kama hayo. Usijali Nana, utayapata mengi sana kutoka kwangu. Upande mwingine wa simulizi, hivi mkeo umemwona? Akauliza Bieba alipomkuta Brown ofisini kwake na Saleh. Aha, kumbe uko hapa Tale. Hivi umemwambia mumeo ya kwamba leo umemwambia Nana kabla ya kuwa na mumeo ulikuwa na mimi kwanza? Nini? Amemwambia nini Nana? Akauliza Brown hadi kuinuka kwenye kiti chake. Mkeo alikuwa akimwonea wivu Nana. Muda mwingine ni vyema mkumbushe yeye ni mkeo, hapaswi kabisa kunionea wivu, mimi ni shemeji yake. Bieba aliondoka na alipofika ofisini kwake hakuweza kumkuta Nana. Ameenda wapi? Alijiuliza na kutizama mahali anapokaa Bobu na kiti kilikuwa kitupu. Bosi, aliita Doi akiinuka. Nimeshaweza kudesign gauni ninalolitaka. Doi alimuonyesha Bieba design yake na alimwambia, vizuri sana, approved, litengeneze, ila Doi unajua umedesign vizuri sana. Jitahidi sana tena sana watu wasiweze kuliona. Usijali bosi, kwa sababu hilo ndo lengo langu, nitaenda kulishonea nyumbani kabisa. Vizuri, alijibu Bieba. Alafu watu wengine wako wapi? Kulwa hayupo, ametoka kidogo. Ina Bobuliski? Akauliza Bieba ambaye alijua akimuulizia yeye ni sawa na amemuulizia Nana kwa sasa. Mr. Handsome Man Miss eh? Aliuliza Baka amesimama mlangoni na ameegemea mlango kwa madoido. Upo mwenyewe kumbe? Hapana, nilikuwa na Nana, hajisikii poa hivyo nimemwombea ruhusa, ameenda nyumbani. Amekataa tu nimsindikize. Hajisikii poa, anaumwa na nini? Akauliza Bieba akimsogelea Bobu na kujikuta kama amemshika mkono. Bobu alitabasamu kwa kanambulia. Aje nimpe chochote kile bacha nalia. Basi sawa, natoka kidogo. Alijibu Bieba na kuondoka zake. Bobu alilamba lips zake akimtizama Bieba kwa nyuma huku akiwa anamlembulia kwa mbali. Bieba alipanda taksi na kuondoka pale. Upande mwingine wa simulizi, kilisikia kibao kilichotoa shavuni mwa Saliha.
Kilikuwasha nini? Na kukuuliza kilikuwasha nini mpaka ukamwambia Nana ya kwamba ulishawahi kuwa na mahusiano na sisi wote wawili? Brown, umenipiga? Of course yes. Au nikupige kingine? Akauliza Brown akinyosha mkono wake. Nimejitahidi kuficha huo uchafu wako ulioweza kufanya miaka ya nyuma, lakini naona sasa unajifanya mwamba wa kujitangaza mwenyewe, si ndio? Saliha alibaki anamtizama tu. Aise, kamba ni yule mwanamke, kamba linaye Saliha. Nimevumilia upuuzi wako wote, ila usijaribu kwa Nana, kwa sababu hata wewe unatambua wewe sio chochote kwangu mbele ya Nana. Aise, na ndio kashakula mzigo kule wasikilizaji. Hivi mnaelewa hapa au muelewi? Basi majibu kamili ni katika sehemu ya tatu msikilizaji. Sehemu ya pili tunakuwa tumeishia hapo. Salma Rashid Ramadhan ndo mtunzi wa simulizi yetu, director ni kutoka Simulizi Mix na ambaye niko nyuma ya mic. Fanya hivi usicheze mbali kwa sababu tunakuja na moto ule ule wa siku zote. Hii ni Simulizi Mix. 0677062012. Unaweza kaendelea sehemu ya tatu sasa hivi bila kusubiri kama mtakuja WhatsApp hapo na kupewa maelekezo jinsi gani naipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Hii ni msaidizi wa bosi Nana, sekretari Nana, ndio tunaendelea nayo kuifuatilia kwa karibu sana. Tukutane katika sehemu ya tatu. Bye bye.